Msikilizaji kwa kuyachagua matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC jioni hii, nikitumai umeshinda salama hapo ulipo. Naitwa Caro Robi.
Naam, hujambo, karibu msikilizaji. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo katika Dira ya Dunia jioni hii: huku Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, serikali ya nchi hiyo inatuhumiwa na makundi ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, serikali ikikanusha kuhusika na matukio ya watu kupotea.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko. Laiti kwamba pale alipokuwa amefungwa kifungo cha miaka 2 jela, mamlaka zilikuwa zinaelewa kwamba yuko jela.
Warsha kuhusu uchaguzi jumuishi inaendelea Zanzibar ili kuhamasisha watu wenye ulemavu jinsi ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi mkuu.
Tumeshaangalia ilani kama mbili ama tatu za vyama vya siasa na tayari tumeshaona kwamba wameweka vipaumbele ambavyo sisi kama kundi la watu wenye ulemavu tunavihitaji.
Sudan yatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia kukabiliana na athari za maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000.
Na China yaandaa gwaride kubwa zaidi la kijeshi nchini humo na kusema haimwogopi yeyote, huku Rais Trump akimshutumu rais wa nchi hiyo Xi Jinping kwa kula njama dhidi ya Marekani pamoja na marais wa Urusi na Korea Kaskazini.
Kwanza ni taarifa ya habari mkisomewa nami Jamhuri mwa Vyombo. Nchini Tanzania, familia za watu waliopotelewa na ndugu. Tunaanza kwa taarifa ya habari, msomaji ni mimi Jamhuri mwa Vyombo. Nchini Tanzania, familia za watu waliopotelewa na ndugu na jamaa, wengi wao wakiwa wanaharakati, wanaitaka serikali itoe majibu ya wapi walipo jamaa zao. Makundi ya watetezi wa haki za kibinadamu wanaituhumu serikali kwa kukandamiza upinzani kupitia utekaji na kuweka watu kizuizini kinyume cha sheria, madai ambayo serikali imekuwa ikikanusha. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametuandalia taarifa ifuatayo. Huku tukisubiri taarifa hiyo, tuende huko Uchina. Uchina imefanya maonyesho ya kijeshi kuadhimisha miaka 80 tangu ushindi wake dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Mbele ya umati mkubwa wameonyesha zana nzito nzito za kivita miongoni mwa mengineyo. Viongozi 26 kutoka sehemu mbalimbali duniani wamehudhuria hafla hiyo, lakini waliomulikwa zaidi katika ngazi za kimataifa ni mwonekano wa mshikamano na ushirikiano wa marais Xi Jinping, Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Mapema leo Rais Trump aliandika ujumbe wa kejeli katika mitandao ya kijamii kuelezea hisia zake kwamba watatu hao ndio wanaongoza hujuma dhidi ya Marekani. Shirika la chakula duniani WFP limetoa tahadhari kuwa hela iliyopo ya kuwasaidia manusura wa tetemeko la ardhi la Afghanistan ni ndogo mno. Wanasema itadumu kwa wiki 4 tu kuwapa msaada wa chakula pekee. Hivyo wametoa wito jumuiya ya kimataifa wachangie ili kuwahudumia vyema manusura wa tetemeko hilo la Jumapili. Isabela Mwagodi anayo maelezo zaidi. Nako Sudan, kiongozi wa kundi la Sudan Liberation Movement la huko Sudan, Bwana Abdelwalid Mohamed Al-Nur ameomba msaada wa kimataifa kukabiliana na mkasa wa maporomoko ya ardhi yaliyokumba eneo wanalolidhibiti huko Darfur. Kundi hilo limesema zaidi ya watu 1,000 wamefariki na wengine wengi kuathiriwa kutokana na mvua nyingi zinazonyesha katika sehemu hiyo. Mpaka sasa ni miili 100 pekee iliyopatikana. Serikali ya Sudan imesema imeongeza muda wa mpaka kati ya Sudan na Chad kuwa wazi ili kuruhusu misaada zaidi kuwafikia waathiriwa. Vita vinavyoendelea nchini humo pia vimeongeza madhila kwa raia wengi wa Sudan.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waandamanaji wamechoma magari na takataka katika barabara kadhaa kupinga serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Victor Kenani anayo maelezo zaidi.
Waandamanaji 13 wamekamatwa walipokuwa wamepanda juu ya paa la jengo la makavazi la mjini Jerusalem. Maandamano hayo ni mwendelezo wa kuitaka serikali ya Israel iweke juhudi zaidi za kuwarudisha nyumbani mateka waliosalia, wakisema sera yake ya kuendeleza vita huko Gaza inahatarisha maisha yao. Na wakati huo huo, kikosi cha Umoja wa Mataifa huko kusini mwa Lebanon kimesema Israel imefanya mashambulio ya ndege zisizo na rubani karibu na walipokuwa wanajeshi wake walinda amani. Na hiyo ni licha ya kuwa walikuwa wamewataarifu Israel kuhusu uwepo wao katika eneo hilo. Israel haijatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo.
Naam, shukran sana Jamhuri kwa kutusomea taarifa ya habari. Na msikilizaji, tunaomba radhi kwani mitambo imeleta tafrash kidogo tu, lakini kwa sasa tuko sawa. Sasa taarifa hiyo ya habari nilivyokuarifu imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo akiwa studio zetu za Nairobi. Na matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM ambapo Mombasa na Nairobi ni 93.3, Kisumu na Nakuru 88.1. Yapo pia kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, kwenye YouTube yetu BBC News Swahili na kupitia redio washirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na ya Maziwa Makuu. Karibu tena jioni hii, uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Caro Robi. Karibu Caro.
Asante Phyllis. Msikilizaji, tunaanzia nchini Tanzania ambako wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali ya Tanzania inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, japo serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki inakanusha. Baadhi ya wanaharakati wameendelea kushinikiza mamlaka kutatua tatizo la watu kupotea, na undugu na jamaa ya wanaodaiwa kutekwa wanatafuta majibu ya walipo wapendwa wao. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Katika makazi yake nje kidogo mwa jiji la Mbeya, Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 57 ameketi nje ya nyumba yake. Amekuwa akiwasiliana na ndugu na jamaa zake kutafuta taarifa kuhusu mwanaye ambaye hajamuona kwa mwaka mmoja sasa.
Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi. Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Tumezunguka sehemu zote huko, hatupati taarifa zaidi ya kuacha tu mafaili kwamba tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Kwa hatuna jinsi nyingine.
Mwanaye Yusuf, Shedrack mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa, akahukumiwa na kisha kutozwa faini kwa kosa la kuchoma picha ya rais iliyosambaa kwenye mtandao wa TikTok Julai mwaka 2024. Aliachiwa huru, lakini mwezi mmoja baadaye alitekwa nje ya duka lake na watu wasiojulikana waliompakia kwenye gari na kuondoka naye.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko. Laiti kwamba pale alipokuwa amefungwa kifungo cha miaka 2 jela, mamlaka zilikuwa zinaelewa kwamba yuko jela, lakini sasa hivi hata mamlaka zinasema jela hayupo.
Katika meza hii ndipo alipokuwa anafanya kazi za kisanaa Shadrack Chaula, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesalia tangu kuchukuliwa kwake. Hii ni rangi pamoja na vifaa vingine ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake. Lakini mashuhuda wa tukio siku hiyo wanasema kwamba Shadrack alichukuliwa majira ya asubuhi punde tu baada ya kufungua biashara yake. Shadrack Chaula hayuko peke yake. Wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wametekwa katika miaka ya hivi karibuni. Wanaharakati na wataalam wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema zaidi ya matukio 200 ya utekaji yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Baadhi hawajawahi kusikika tena, wengine walipatikana huku wakisimulia visa vya kutisha.
Miguu inauma, nashindwa kukanyaga, nalia, nisaidie, siwezi kutembea. Wakaanza kunipiga tena mabapa ya upanga. Bapa ya upanga linauma sana.
Edgar Mwakabela maarufu Sativa mwenye umri wa miaka 28 alitekwa jijini Dar es Salaam na watu ambao alidai kuwa ni polisi. Alidai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika maandamano ya wafanyabiashara walikuwa wakikosoa sera za kikodi zilizowekwa na mamlaka.
Napigwa, nikaanza kubughuzwa na bughuzwa, nikakokotwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda wale wawili tuliwaacha kwenye gari. Baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni ting.
Tukio hilo lilimwacha akiwa na hofu kubwa na mashaka juu ya nafasi ya kuiwajibisha mamlaka siku za usoni. Mwelekeo huu wa kutisha umewafanya wengi kujawa na wasiwasi. Madu William ni mwanaharakati kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika au alishauri kitu fulani, lazima kibinadamu tu mtu atakuwa na hofu kwamba labda huenda nikitoa maoni fulani na mimi hilo itanikuta. Lakini pili kwamba familia za hawa wakosoaji ambao wanakuwa bado wako salama pia zinakuwa na hofu, zinawaita na kuwashauri na kuwaonya kwamba umeona mwenzako fulani labda amepotea, kwa hiyo tunakuomba hii mambo ya harakati waachane nayo. Kwa familia pia zina watu hawa zinategemea, wanalea familia hizo. Kwa tunapoona kuna mwanaharakati fulani kapotea na kuna mwingine anafanya hivi na familia inamtegemea, lazima familia imuonye kwamba hizo habari achana nazo.
Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania.
Kwa hiyo sisi TLS tunafikiri kwamba mazingira haya ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sio sahihi. Kama mtu amefanya makosa akamatwe, ashtakiwe, ahukumiwe au aachiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mpaka leo sijawahi kuona mtekaji aliyekamatwa. Lazima tuone hatua za kimkakati.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema pia kimekumbwa na changamoto. Kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu ambaye alinusurika jaribio la kuuawa mwaka 2017 na kuishi uhamishoni Ubelgiji kwa miaka 8, sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mashirika ya haki za binadamu yameshtumu serikali kwa kuhusika na utekaji wa wapinzani haswa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba, jambo ambalo serikali inalikanusha. Licha ya BBC kuwasilisha kwa serikali ombi la mahojiano, maombi hayo hayakujibiwa. Vilevile polisi hawakujibu. Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi la polisi huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo. Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf Chaula, maneno hayo hayampi faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa.
Maumivu ya kutokujua kama mwanaye yu hai au amefariki yanamsumbua Yusuf na wengine wanaotafuta wapendwa wao waliopotea katika mazingira ya kutatanisha.
Warsha kuhusu uchaguzi jumuishi unaendelea mjini Unguja ili kuwahamasisha watu wenye ulemavu jinsi ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Afisa wa elimu mpiga kura wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, Juma Sheha, alisema hatua zimechukuliwa kuhakikisha walemavu wote waliosajiliwa wanapata kipaumbele cha huduma katika vituo vya kupiga kura. Na awali nimezungumza na mmoja wa wanaoshiriki katika hilo.
Tumeshaangalia ilani kama mbili ama tatu za vyama vya siasa na tayari tumeshaona kwamba wameweka vipaumbele ambavyo sisi kama kundi la watu wenye ulemavu tunavihitaji. Kwa mfano, ilani za uchaguzi zinazungumzia kuboresha elimu kwa Watanzania na elimu jumuishi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Hiyo kwetu sisi ni kipaumbele namba 1. Lakini karibu ilani zote zinazungumza jambo la miundombinu ya mabarabara, kuongeza majengo ya huduma za umma kama hospitali na mashule. Kwetu sisi hiyo pia ni kipaumbele. Tena inazungumza kwamba miundombinu ambayo ni jumuishi na fungamani na fikivu. Kwetu hiyo ni ajenda kubwa sana ambayo tunadhani ikija ikitekelezwa watu wetu watapata nafuu kubwa. Lakini ilani nyingi zinazungumza kusogeza huduma karibu na wananchi kabisa, huduma za maji zifike hadi vijijini ambapo watu wetu watakuwa wamepata solution ya changamoto walizonazo. Huduma za afya wataka ziboreshwe mpaka kwenye level ya zahanati. Kwa mfano kuna ambao wanazungumza kwamba wanataka huduma za kibingwa karibu zote zipatikane, huduma ya afya ya msingi kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya kuwepo na huduma angalau si chini ya 5 za kibingwa. Hapo sasa na sisi tunaona tunakuwa tumeguswa haraka sana.
Je, kwenye mchakato wenyewe wa kupiga kura, siku ya kupiga kura, unadhani mumewezeshwa kikamilifu ili kuweza kushiriki katika mchakato huo wa kupiga kura?
Bahati nzuri sasa hilo ni jukumu la Tume Huru ya Uchaguzi. Wameshafanya kwa kweli vya kutosha kwenye mazoezi yaliyopita, na kuelekea siku ya kupiga kura wameshaweka mazingira ambayo na sisi bahati nzuri wanakuja, tunashauriana, tunawapa maoni, tunahitaji siku hiyo kuwe na nini, na wenyewe wanazingatia hayo. Kwa mfano Jumamosi iliyopita hapa kundi letu watu wenye ulemavu lilienda kuangalia vifaa kama kutakuwa na maandishi ya braille au wengine wanasema ni nukta nundu kwenye lile tactile ballot folder ya kupigia kura. Wameenda kuangalia zile materials zinazoandaliwa kwa ajili ya elimu ya mpiga kura kama zitakuwa ni rafiki na zinafikika kwa watu wenye ulemavu wa aina zote. Mara ya mwisho hapa tuliangalia zile fomu za wagombea kama zina maandishi ambayo ni rafiki na ni jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Mimi nasema kwa kifupi, wameandaa na wamepeleka maelekezo kwamba tukifika kwenye mnyororo wa kupiga kura tusikae kwenye foreni. Wamepeleka maelekezo kwamba vituo vikae mahali ambapo ni rafiki na ni fikivu, hakuna miundombinu ambayo ni kikwazo. Wale wanaosimamia vituo vya upigaji kura wameshapa maelekezo kwamba huduma kwa mtu mwenye ulemavu iende kwa namna gani.
Jinsi serikali ilivyojiandaa kwenye uchaguzi uliopita ili kushirikisha walemavu, kuna utofauti na ilivyojiandaa kwa sasa?
Ndio. Kwa kweli wakati uliopita walijiandaa vizuri, wakati huu naona wamejiandaa vizuri zaidi kwa sababu maandalizi yameanza mapema na kila hatua tumeshiriki, kuanzia kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura na hizi hatua zinazokuja hapa za kuchukua fomu, watu wameenda wamesindikiza wagombea wao, wamefanya nini, na tume inatuita kuweka maandalizi ya vituo vya upigaji kura. Kwa hiyo maandalizi yameanza mapema na kila hatua tunashiriki. Kwa hiyo kiukweli sisi tunaona mambo yatakuwa mazuri.
Changamoto zipi kubwa sana ambazo zinawakumba wapiga kura kwenye ulemavu wakati wa kujiandikisha na vile vile wakati wa kupiga kura?
Changamoto kwa kweli hazikosekani, lakini si nyingi. Nchi yetu ni nchi ambayo bado inaendelea. Yako baadhi ya mazingira vijijini ambayo yanakuwa kidogo si rafiki, miundombinu inakuwa haifikiki kwa baadhi ya maeneo, lakini tuna mitazamo hasi kwa wananchi. Watu wenye ulemavu kujitokeza kugombea hawapokeleki kwa haraka kwa wananchi. Vyama vya siasa navyo vina sita sita kuwasimamisha wagombea wenye ulemavu wakidhani pengine hawatauzika. Kwa hiyo kuna changamoto chache, lakini mimi nikipima tulikotoka huko chaguzi za nyuma hadi sasa, kwa kweli naona hatua ni kubwa.
Unadhani ni mapendekezo yapi ama gani ambayo yanaweza kuimarisha zaidi ushirikishwaji huu kuelekea chaguzi huu na hata zingine zijazo?
Vyama vya siasa viendelee kutoa nafasi stahiki, viendelee kuzingatia sheria zilizopitishwa mwaka jana hapa. Vyama vya siasa vinahusika. Tume ya uchaguzi iendelee hivi hivi kuwa wanatushirikisha kwenye kila hatua, tunawapa maoni. Hiyo inapunguza kelele na malalamiko. Wananchi tungetamani watupokee, wajue na sisi tunaweza kuwa viongozi. Wakigombea wenzetu wawapokee, waunge mkono ili nchi iwe jumuishi kwa kila mtu.
Naam, ni mazungumzo hayo niliyokuwa nayo awali na Jonas Lubango ambaye ni wa chama cha walemavu nchini Tanzania.
China imefanya gwaride kubwa la kijeshi katikati mwa mji mkuu Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kushindwa kwa Japan katika vita vya pili vya dunia. Viongozi 26 wa dunia wamehudhuria akiwemo Rais Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Maonyesho hayo yameonyesha nguvu za kijeshi zinazozidi kukua za China na ukuaji wake wa kidiplomasia. Nasia Mohamed na taarifa zaidi.
Katika gwaride la kuonyesha nguvu za kijeshi mjini Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, ikionyesha wapiganaji wake wa kizazi cha sasa, vifaru na makombora ya balistiki yakiwa miongoni mwa silaha zilizowekwa kwenye maonyesho. Gwaride hilo lililoandaliwa katika uwanja wa Tiananmen hii leo asubuhi liliongozwa na kiongozi wa nchi hiyo ya kikomunisti Xi Jinping. Alisema nchi yake iko imara na haitakandamizwa na mataifa kandamizi.
是不畏强暴。
Taifa la China ndilo taifa kubwa ambalo halitishiwi kamwe na wakandamizaji wowote na daima linathamini uhuru wake na maendeleo yake. Hapo awali walipokabiliwa na mapambano makali kati ya maovu na mabaya, nuru na giza, maendeleo na wajibu wao, watu wa China kwa majibu yao walikusanyika pamoja ili kumkaidi adui.
Xi alisema kwamba China inaendeleza kuwepo kwa amani duniani.
今天，人类又面
Leo unapaswa kuchagua kati ya amani na vita, mazungumzo na makabiliano, ushirikiano na pia kushinda mchezo au kubakia kavu. Watu wa China wanasimama kidete upande wa historia na maendeleo ya ustaarabu wa binadamu yatabaki kujitolea kwa njia ya maendeleo na kuungana mkono na watu wengine duniani katika kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja katika masuala ya ubinadamu. Jeshi la ukombozi la watu wa China limekuwa daima na vikosi vya kijeshi vya kishujaa ambavyo chama na watu wanaweza kuamini kikamilifu na kuwategemea.
Katika maadhimisho hayo, viongozi wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walisifu China. Putin alichukua fursa hiyo na kuzungumza na Kim Jong Un pembezoni mwa gwaride hilo na kumsifu Kim na wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana pamoja na vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Bwana Kim alimwambia Putin kwamba yuko tayari kuisaidia Urusi kadri nchi yake inavyoweza. Sasa inakadiriwa kuwa wanajeshi 10,000 hadi 15,000 wa Korea Kaskazini wameungana na wanajeshi wa Urusi kwenye uwanja wa mapambano huko Ukraine. Kwa upande wake, Korea Kaskazini inaaminika kupokea fedha na mfumo wa kutengeneza silaha kutoka kwa Urusi.
Хочу отметить, что ваш
Taifa la China ndilo taifa kubwa ambalo halitishwi kamwe na wakandamizaji wowote na daima linathamini uhuru wake na litaendelea kwenda mbele. Hapo awali walipokabiliwa na mapambano makali kati ya maovu na mabaya, nuru na giza, maendeleo na majibu, watu wa China walikusanyika pamoja ili kumkaidi adui.
неонацизмом.
Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amemshutumu mwenzake wa China Xi Jinping kwa kula njama dhidi ya Marekani na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump aliandika, na hapa namnukuu, "Tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong Un unapopanga njama dhidi ya Marekani," mwisho wa nukuu. Hapo awali Trump alipuuzilia mbali maoni kwamba kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na mataifa mengine kunaleta changamoto kwa Marekani katika safu ya kimataifa. Rais huyo wa Marekani pia alitaja msaada mkubwa wa damu ambayo Marekani ilitoa kwa China wakati wa vita vya pili vya dunia. Gwaride la China linaadhimisha miaka 80 ya Japan kujisalimisha katika vita na ushindi wa China dhidi ya jeshi linaloikalia kwa mabavu. China imejaribu kujiweka kama taifa lenye nguvu za kuweza kukabiliana na Marekani tangu sera za kiuchumi ya Trump ya kuyapandishia ushuru mataifa kadhaa ilipotikisa utaratibu wa kiuchumi na kisiasa duniani. Trump ameutaja ushuru wake kama muhimu kwa kulinda maslahi ya Marekani. Inaonekana kwamba gharama yoyote ya kidiplomasia ni kitu ambacho yuko tayari kulipa. Alipoulizwa na BBC kama anaamini Beijing na washirika wake walikuwa wakijaribu kuunda muungano wa kimataifa kupinga Marekani, Trump alisema hapana na kwamba bado China inahitaji Marekani. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed pia imepewa kipaumbele kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Trump amshutumu Xi kwa kula njama dhidi ya Marekani pamoja na Putin na Kim ni mojawapo ya taarifa kuu ambazo zipo hapo kwenye tovuti yetu, lakini pia kuna hii ya walinipiga risasi na kunitelekeza wakidhani nimekufa, mmoja wa mateka Tanzania aeleza kilichomkuta. Wapenzi wa spoti ambazo zitakujia muda sio mrefu. Pia kuna tetesi za soka Ulaya Jumatano ambako kuna mengi kwenye ulingo huo wa soka. Lakini pia napata fursa ya kusoma maoni yako, nikianza na haya Kiza kwa Mika aliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Anasema anatupata vyema kabisa akiwa Cape Town, Afrika Kusini. Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, naye anasema Umoja wa Mataifa hamuoni kinachoendelea huko Gaza, raia wanateseka sana na kuishi kwa hofu.
Huku Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, naye akisema ni vyema kila nyanja iwahusishe walemavu, ni vyema mno, maana walemavu nao pia tunaishi nao. Isa Sambo Mpendamani akisema natamani kila mtu mwenye ulemavu angeweka mazingira rafiki zaidi ili apige mwenyewe kura pasipo kupigiwa na mtu yoyote yule. Ni kushukuru pia Chris Agre kwa maoni yako uliotutumia, na Gido Leshabari ukiwa kule Kilimanjaro. Ni kushukuru pia Ahmed Basaida, unasema uko nasi mwanzo hadi tamati ya matangazo haya. Ngalama Maluta na wengine wengi ambao mnazidi kututumia maoni yenu hapa. Ngalama akisema raia wa Gaza wanateseka sana, Umoja wa Mataifa mko wapi jamani kuwasaidia hao? Ukiyatafakari hayo na pia ukitutumia ujumbe wako ambao tunaweza kusoma hapo baadaye. Kwa sasa nadhani ni vyema kama tutaelekea viwanjani kwake Ive Bucha naye. Haya, kwako Ive.
Nam, Liverpool walipewa nafasi kubwa ya kuhifadhi taji la ligi kuu ya England msimu huu tangu waliposhinda taji lao la 20 msimu uliopita. Zaidi na Bosha Nyanje Junior.
Msimu wa kwanza wa Arne Slot kama kocha mkuu uliendelea na Liverpool bila kupingwa kuanzia Krismasi na kuendelea na kukamilisha taratibu zote zikiwa zimesalia mechi 4, ambako alimaliza mbele ya Arsenal kwa pointi 10 zaidi. Jibu la Liverpool kwa hilo ilikuwa ni kuanza matumizi makubwa zaidi ya fedha katika historia ya soka la majira ya kiangazi. Pauni milioni 415 zilitumika kusajili mkusanyiko mkubwa wa vipaji. Rekodi ya hapo awali ilikuwa ni pauni milioni 400 zilizotumiwa na Chelsea msimu wa joto wa 2023, na Liverpool wangetumia pauni milioni 35 zaidi kama dili la nahodha wa Crystal Palace Marc Guehi lisingevunjika wakati wa dirisha lilipofungwa. Iwapo Liverpool wanatajwa kuwa mabingwa hata kabla ya mchujo huu, taji la 21 litakuwa jambo la kawaida. Ni mapema kutoa uamuzi kama huo, lakini ni ngumu zaidi kutazama zaidi Liverpool kama mabingwa wakati dirisha lilipofungwa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Wakati dirisha lilipofungwa Jumatatu, Liverpool walikuwa wamevunja rekodi ya awali ya uhamisho wa England uwezekano wa mara mbili zaidi. Walimsajili kiungo wakati wa Ujerumani Florian Wirtz kutoka Bayer Leverkusen kwa pauni milioni 100 na kupanda hadi pauni milioni 116. Kisha wakaondoka na kasi hiyo hiyo wakati wa kuhitimisha tamasha kubwa zaidi la usajili la majira ya kiangazi kwa kumnunua mshambuliaji wa Newcastle Alexander Isak kwa pauni milioni 125, ambapo Magpies wanasema ingeweza kuruka na kuongezeka hadi pauni milioni 130. Liverpool wapo kileleni mwa ligi ya Premier wakiwa na pointi nyingi zaidi kutokana na mechi tatu za mwanzo za ligi. Walikuwa na kikwazo kimoja pekee katika siku ya mwisho wakati uhamisho wa Marc Guehi ulipovunjika, sababu the Eagles hawakuweza kupata mbadala wake ndani ya wakati.
Barabara kabisa kutaka kupata mawili matatu kuhusu nafasi ya Liverpool kuongeza taji la 21 la ligi kuu ya Premier kufuatia kulivamia sawasawa soko la wachezaji. Nimezungumza na Abdul Jabbar Romario, yuko mjini Kigali.
Kwenye safu ya ushambuliaji kwa kumsajili Alexander Isak, mchezaji ambaye amekuwa na uthabiti katika Premier League kufunga magoli. Msimu uliopita aliweza kufunga magoli 23 na kuweza kutoa mipira ya kufunga 6. Inaonekana kwamba ana uthabiti kwenye kufunga magoli. Liverpool wameimarika zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Ni kwamba wachezaji ambao wenye kwenye safu ya ushambuliaji wana uwezo wa kufunga zaidi ya goli 20. Nikizungumzia Salah ambaye msimu uliopita alifunga goli 29 na kutoa pasi 18 za magoli. Ekitike ambaye anaonekana kwanza ameanza kumudu falsafa ya mwalimu Arne Slot, naye ni mchezaji mzuri ambapo akiwa kwenye Frankfurt kwenye Bundesliga aliweza kufunga magoli 15. Tukumbuke pia kwamba Liverpool wana mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana na umahiri mkubwa kwa kutoa nafasi za kufunga. Huyu ni Florian Wirtz. Naamini kwamba Isak anaweza kucheza kama mshambuliaji na hapo akicheza kama mshambuliaji Liverpool watakuwa imarika zaidi kwa sababu ya Florian Wirtz ambaye ana uwezo mkubwa sana kutoa nafasi za kufunga. Itakuwa ni changamoto kwa mwalimu Arne Slot kujua ni mfumo gani wachezaji wangu watacheza. Lazima watabadilisha mfumo kutokana na uwepo wa Alexander Isak. Licha ya kwamba hawana wachezaji wengi kwenye safu ya ulinzi, kwa kumkosa Marc Guehi ni pigo kubwa, lakini kizuri zaidi ni kwamba ni timu ambayo mwisho wa siku wanaweza kufunga magoli mengi hata kama wanaruhusu mengi, lakini wanapata matokeo kutokana na kwamba safu yao ushambuliaji imeimarika zaidi.
Shukran sana. Nikamilishe na tenis. Ndoto ya Venus Williams ya US Open imekamilika baada ya yeye na mwenzake Leylah Fernandez kushindwa na Taylor Townsend na Katerina Siniakova katika robo fainali ya timu za wachezaji wawili wawili upande wa wanawake. Upande wa wanaume, Novak Djokovic alitinga nusu fainali ya US Open ambapo atakutana na Carlos Alcaraz baada ya kufanya vyema na kumshinda Marekani Taylor Fritz kwa seti 3-1. Djokovic sasa lazima amshinde Alcaraz anayeshika nafasi ya pili duniani ikiwa atatinga fainali na kuendelea na harakati zake za kuwania taji la 25 la Grand Slam. Mwisho wa makala ya spoti, ni kushukuru sana Bosha. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa kuu tulizonazo leo jioni: wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali ya nchi hiyo inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuandamiza wapinzani na wakosoaji, serikali ikikanusha kuhusika na matukio ya watu kupotea. Sudani yatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia kukabiliana na athari za maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000. Na China imeandaa gwaride kubwa zaidi la kijeshi nchini humo na kusema haimwogopi yeyote, huku Rais Trump akimshutumu rais wa nchi hiyo Xi Jinping kwa kula njama dhidi ya Marekani pamoja na marais wa Urusi na Korea Kaskazini. Hii ni BBC.
Nam, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka yapo kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com, kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, kwenye YouTube BBC News Swahili na kupitia redio wa shirika mbalimbali. Sasa kiongozi wa kundi la waasi nchini Sudan ametoa wito wa msaada wa haraka kutoka jamii ya kimataifa baada ya maporomoko makubwa ya ardhi katika eneo wanalolidhibiti katika jimbo la Darfur. Abdel Wahid Mohamed Al Nur, ambaye ni kiongozi wa vuguvugu la Sudan Liberation Movement, ameiambia BBC kuwa huenda watu 1,000 waliuawa kwenye maporomoko hayo ya Jumapili usiku. Zaidi na Beldeen Waliaula.
Zaidi ya watu 1,000 wanahofiwa kufariki katika maporomoko ya ardhi magharibi mwa Sudan katika eneo linalodhibitiwa na waasi. Maporomoko hayo ya ardhi yalitokea siku ya Jumapili baada ya mvua kubwa kunyesha siku kadhaa eneo hilo na kusababisha uharibifu mkubwa katika kijiji cha Tarsen katika milima ya Mara, eneo la Darfur magharibi mwa Sudan. Kundi la waasi la Sudan Liberation Movement SLM linalodhibiti milima ya Mara wametoa wito kwa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kutoa misaada kuwasaidia kufukua miili ya watu waliokwama ardhini.
Till now, people confirmed there in the ground. We have a civil authority there, and they estimate about 1,000 people are dead,
Kufikia sasa kuna watu ambao bado wamekwama ardhini. Tunakadiria zaidi ya watu 1,000 wamefariki au bado wako ndani ya matope hayo.
or at least they're under the ground, under the mud.
Unajua, tulipigia simu serikali kuu kwa sababu kama kundi la SLM hatuna uwezo au vifaa vya kuwaokoa watu hao.
You know that we call national, international, regional, because we feel at SLM, we feel helpless because we don't have any kind of equipment to rescue them.
Video za milima ya Mara zinaonyesha eneo hilo lilikuwa limeporomoka kabisa, huku watu wachache wakionekana kujaribu kuwatafuta manusura. Luka Renda, mratibu wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Sudan, amesema amesikitishwa na tukio hilo, akiongezea kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wanahamasisha misaada ili kuwasaidia walioathirika kule Sudan. Maporomoko hayo ya ardhi yaliyotokea siku ya Jumapili yalikuwa mojawapo ya maafa mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Sudan, haswa wakati wa msimu wa mvua kubwa ambayo hushuhudiwa kati ya mwezi Julai na Oktoba kila mwaka. Haya yakijiri, vita vya wenyewe kwa wenyewe bado vinaendelea nchini Sudan kwa mwaka wa tatu sasa, kusababisha janga la kibinadamu na njaa kali katika eneo la Darfur. Vita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha Rapid Support Forces vimetanuka haswa mji wa El Fasher, eneo la Darfur, tangu jeshi la Sudan kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Khartoum mwezi Machi.
Milima ya Mara imekuwa eneo ambalo familia zilizokimbia vita eneo la El Fasher walikuwa wamepata makazi. Eneo la Darfur pamoja na eneo ambalo maporomoko hayo ya ardhi yalitokea bado kwa kiasi kikubwa haiwezi kufikiwa na mashirika ya misaada kutokana na vita vinavyoendelea eneo hilo. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC Mahmoud Ali Yusuf ametoa wito kwa pande mbili zinazozozana nchini Sudan kusitisha mapigano yao kwa muda ili janga la sasa liweze kutatuliwa. Mapigano yanaendelea Sudan yamesababisha mamilioni ya watu kukimbia makazi yao huku maelfu wakiuawa.
Hayo ni ya huko Sudan. Huko Afghanistan nako, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema lina fedha za kuwalisha waathiriwa wa tetemeko la ardhi lililokumba Afghanistan kwa majuma 4 tu. Mkuu wa WFP anaonya kuwa kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa kuna hujumu pakubwa shughuli za kuwasaidia waathiriwa wa majanga. Haya yanajiri huku vikosi vya wanajeshi wakipelekwa katika maeneo ya milimani mashariki mwa Afghanistan ambako kuliathirika zaidi na tetemeko hilo lililotokea Jumapili kujaribu kuokoa watu zaidi. Wanajeshi hao wa kikosi maalum watajaribu kuwatoa watu waliokwama kwenye vifusi na kuwabeba waliojeruhiwa hadi maeneo salama, kama anavyoarifu Victor Kenani.
Juhudi za uokozi zinaendelea kusini mashariki mwa Afghanistan siku kadhaa baada ya tetemeko kubwa la ardhi ambalo kwa mujibu wa utawala wa Taliban limesababisha vifo vya watu zaidi ya 1400. Tetemeko hilo lililokuwa na mtikiso mdogo liligonga eneo hilo tena hiyo jana, siku mbili baada ya tetemeko la awali. Waathirika walioko katika vijiji vya mbali vya milimani mkoani Kunar walilazimika kukesha tena bila makazi wala msaada baada ya maporomoko ya ardhi na barabara kufungwa, jambo linalozuia misaada kuwafikia. Umoja wa Mataifa unasema maafa haya yanaweza kuathiri mamia kwa maelfu ya watu. Umoja wa Ulaya umetangaza kutuma zaidi ya tani 100 za misaada ya dharura ili kuwasaidia waathirika. Lakini matumaini ya kuwapata manusura chini ya vifusi yalianza kupotea leo, huku vikosi vya uokozi vikihangaika kuvifikia vijiji vilivyoathiriwa zaidi. Tetemeko lenye ukubwa wa kipimo cha Richter cha 6.0 lilipiga eneo la milima lililopo mpakani mwa nchi hiyo na Pakistan siku ya Jumapili na kusababisha wakazi kukimbilia nje kwa hofu ya mitikiso mingine, huku wakijaribu kwa mikono yao kuokoa waliofunikwa na vifusi. Kwa mujibu wa mamlaka za Taliban, zaidi ya watu 1400 wamepoteza maisha yao na wengine zaidi ya 3300 kujeruhiwa, likiwa moja ya matetemeko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miongo kadhaa iliyopita. Maafa makubwa yametokea katika mkoa wa Kunar, huku wengine kadhaa wakiripotiwa kufariki dunia na mamia kujeruhiwa katika mikoa jirani ya Nangarhar na Laghman. Katika wilaya ya Nurgal, waathirika bado wako chini ya vifusi na ni vigumu kuwaokoa kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na tetemeko. Mashirika ya misaada yamearifu changamoto kubwa wanazokabiliana nazo. Awali, shirika la Save the Children lilisema baadhi ya timu zake za uokoaji zililazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 20 wakibeba vifaa vya tiba mgongoni ili kuwafikia waathiriwa walioko katika vijiji ambavyo havifikiki baada ya barabara kuharibiwa kutokana na maporomoko ya mawe. Kwa upande mwingine, shirika la afya duniani WHO limeonya kuwa idadi ya vifo huenda ikaongezeka kwa kuwa bado kuna watu wengi waliokwama kwenye majengo yaliyosambaratika. Serikali ya Taliban imesema katika kipindi cha siku mbili helikopta 155 zilitumika kuhamisha zaidi ya watu 2000 walioumia pamoja na familia zao hadi hospitali za mikoa. Hata hivyo, bado kuna ukosefu wa kambi rasmi za kuwapokea manusura. Umoja wa Mataifa unasema mamia kwa maelfu ya watu huenda wakaathirika, huku mashirika ya kimataifa yakionya kuwa upungufu wa fedha za misaada unaweza kudhoofisha juhudi za uokozi. Wakati haya yakijiri, Afghanistan tayari inakabiliwa na umaskini mkubwa, ukame mkali pamoja na changamoto ya mamilioni ya wakimbizi waliorejeshwa kutoka Pakistan na Iran tangu kutoa madaraka kwa Taliban mwaka 2021. Naye katibu mkuu wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu IFRC Jagan Chapagain amesema tetemeko hili limekuja wakati mbaya zaidi.
Shukran Victor Kenani. Na kwenye makala ya leo ya Waridi tunamwangazia Florence Amunga ambaye ni mwathiriwa wa vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 nchini Kenya. Nyumba yake ilichomwa moto akiwa amelala na watoto wake. Alipoteza watoto wake kwa moto huo huku yeye mwenyewe akipata majeraha mabaya, na amezungumza hapa na Asha Juma.
Mimi nilianza kazi nikiwa na miaka 8, kazi ya nyumba. Sasa mimi hata sijui kazi. Nikienda kufanyia mtu ananipiga, ananipiga, siwezi kuosha zile nguo vizuri juu umri yangu pia bado ni mdogo.
Nani alikupeleka kwa kazi ya nyumba katika miaka hiyo?
Ni mamangu ndiye aliweza kunipeleka. Nilikuwa napewa shilingi 100 kwa mwisho wa mwezi.
Kwa siku?
Pale kwa barabara kuna kijana alikuwa anafanya makanika, alikuwa ananiona. Saa akaniita siku moja, nikamueleza, akaniambia pia mimi naishi na ndugu yangu na mimi pia sijaoa. Ungependa nikuoe? Nikakubali. Niliolewa nikiwa na miaka 15, nikazaa nikiwa na miaka 16. Nikafikisha 17, nikaongeza mtoto mwingine.
Wakati gani ndio mkasa wa moto ulitokea?
Niyo 2007 wakati wa uchaguzi.
Watu walikuwa wameshapiga kura.
Watu walikuwa washapiga kura juu mimi umri yangu ilikuwa bado, sikuwa bado nimechukua ID, lakini sasa mzee hakukuwa, alikuwa nyumbani, mimi nilikuwa na watoto huku.
Yes. Kitu gani ambacho ulikishuhudia
Mchana haikuwa mzuri sana juu kulianza vita, hapo Toi wanapora vitu, watu wananyang'anywa vitu, watu wanapigwa. Sasa na mimi pia nilikuwa nimejifungua niko na wiki 3 hiyo wakati.
wakati huo? Pale ambapo mlikuwa mnaishi mchana, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mzuri sana, kuna wale walikuwa na pesa, waliweza kwenda kwa marafiki zao, kwa familia zao, lakini wenye hawakuwa na pesa kama sisi tulikuwa tu kwa plot. Sasa tunajiuliza sasa hii tunakula, kesho tutapata wapi? Hakuna maduka, hakuna chochote, na kwa soko hakuna kitu. Sasa hapo usiku ndio tuliweza kuchomewa ndani ya nyumba, na sasa hakuna vile ningetoroka, nyumba hii kuweza kuwa na dirisha. Waliasha moto na wakatufungia na nje. So unajua niko kwa nyumba napiga nduru, huyu mtoto anachomeka, huyu anachomeka, mimi pia nachomeka. Niliamka nikakutana na moto, najaribu kupiga nduru nikimbie nje, at least nikimbie na watoto, napata mlango imeweza kufungwa, lakini hapo ilikuwa ngumu kidogo.
Pole Florence. Sasa wakati umekutana na moto, ulibeba watoto wote wawili ama?
Nilikuwa najaribu kubeba huyu mdogo nimtoe kwa kitanda, najaribu tena kufuruta huyu mwingine, lakini nyumba yote imeshika moto. Ilibidi niekelee ule mdogo chini, akaweza kukufia pale, juu ningemwacha kwa kitanda angekuwa jivu. Juu mattress yote ilishika moto pamoja na kitanda. Sasa tuko kando ya mlango, niko na huyu mwingine mkubwa, lakini hata sikuweza kufaulu. Watu waliweza kuja kupiga ile mlango na mawe ndio ikaweza kufunguka, lakini bado ilirudi kuniangukia, nikarudi pale kwa moto. Mtoto mdogo akapelekwa City Mortuary juu alikuwa ashafariki. Nimeanza matibabu, nimefungwa miguu, nimefungwa mikono, siwezi ona.
Ulikuwa unamjua mtoto, ulimuona ukawa unajua kabisa huyu ni mtoto wangu?
Akilia anasema anataka mama, na mimi pia nataka kuona mtoto. Nakuja namshika hivi lakini siwezi ona. Daktari ananiambia amemleta, lakini namshika na hakikisha ni yeye. Kuna siku nikaamka kama nina senzi huyu mtoto leo hayuko. Kumbe alikufa usiku akiongezewa damu na akaweza kupelekwa mochari. Kwa watatu saa hiyo niko peke yangu. Najiuliza ni aje nitaanza safari yangu. Tulikuwa watatu, nimebaki mmoja. Nikitoka kwa hospitali nitaanzia wapi? Niliambiwa watoto wangu wamezikwa Lang'ata. Baada ya kutoka pale nilisikia siku moja ninapewa ruhusa niende nyumbani.
Ulikaa hospitali kwa miezi mingapi?
Miezi 3 na wiki moja. Ukiniangalia vizuri sina masikio. Masikio zangu ziliingia ndani juu ya kufunga nini bandage. Daktari anasema kama anaweza kupata wasamaria mwema waweze kunilipia 400,000 nifanyiwe plastic surgery.
Tuzungumzie kidogo tu safari yako ya matibabu katika upasuaji.
Hakuna mtu anataka kunisongea, hakuna mtu anataka kunikaribia juu mimi ninanuka. Mahali nimelala hapo madudu zinatoka kwa kichwa yangu juu. Kichwa ilikuwa inafaa kila mara naenda kuoshwa, wananiweka bandage, lakini maisha yangu bado ilikuwa ngumu.
Kia tafakari hayo msikilizaji, ambayo pia yapo kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na yatakuwepo pia kwenye matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV. Tuangazie mengine ambako mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwa ni pamoja na shirika la Amnesty International na Human Rights Watch yamelaani sheria mpya iliyopitishwa na serikali ya kijeshi huko Burkina Faso ya kuharamisha mapenzi ya watu wa jinsi moja. Peter Mwangangi na taarifa zaidi.
Nchi hiyo ya Sahel ilijiunga na orodha inayokuwa ya nchi za Afrika zinazosukuma sera za kupinga mapenzi ya jinsi moja na LGBTQ+ kwa ujumla kote barani Afrika.
Siku ya Jumatatu, bunge la mpito ambalo halijachaguliwa lilipitisha mswada wa kupiga marufuku vitendo vya mapenzi ya jinsi moja zaidi ya mwaka mmoja baada ya rasimu hiyo kupitishwa na baraza la mawaziri. Maafisa wa serikali wanaielezea sheria hiyo kama muhimu katika kulinda maadili ya jadi, huku serikali ikisema inakusudiwa kudumisha kanuni za ndoa na familia. Amnesty International iliita kurudi nyuma kwa kutisha na kuitaka serikali ya kijeshi kufikiria upya sheria hiyo na majukumu ya kimataifa ya Burkina Faso chini ya mikataba ya kikanda na kimataifa ya haki za binadamu. Matthew Sivido, mkurugenzi wa kanda wa Amnesty International wa Afrika Magharibi na Kati, alisema kuwa sheria hiyo inaleta ubaguzi na inakiuka haki ya usawa mbele ya sheria. Alisema kuwa ni kinyume na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu na mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa, yote iliyoidhinishwa na Burkina Faso. Human Rights Watch pia ilisema kuwa wananchi wa jamii ya LGBT walikuwa tayari wanaishi kwa hofu. Larissa Kojue, mtafiti wa haki za LGBT barani Afrika wa Human Rights Watch, aliambia BBC kwamba hofu hiyo ilianza miaka miwili iliyopita na imefikia hatua kwamba wengi wa jumuiya ya LGBTQ+ hawawezi hata kuondoka majumbani mwao. Bikojue alisema kuwa anawasiliana na shirika la haki za kisiasa, mtandao wa vijana wa Kiafrika wa Queer ambao wana makao yao huko Ouagadougou, akiongeza kuwa imekuwa miezi 4 au 5 bila kwenda ofisini kwao kwa sababu wameona kuwa anwani yao imeshirikishwa kwenye mitandao ya kijamii na watu waliokuwa wakitishia kuwavamia. Alielezea kuwa baadhi ya watu wanaojulikana kama wanaharakati wa LGBT wanaondoka nchini humo wakiacha kila kitu nyuma ili kulazimika kwenda uhamishoni kwa kuhofia kukamatwa. Kulingana na yeye, watu ambao walikuwa wakipinga na walikuwa wakijaribu wawezavyo kukaa nchini kufanya kazi zao watapata shida kukaa kwa sababu ya sheria kali, kwani wengi wao sasa wanahofia maisha yao, wangeweza kupelekwa jela.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni hii. Wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali ya nchi hiyo inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, huku serikali ikikanusha kuhusika na matukio ya watu kupotea. Sudani yatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia kukabiliana na athari za maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000. Na China imeandaa gwaride kubwa zaidi la kijeshi nchini humo na kusema haimwogopi mtu yeyote. Hii ni BBC.
Shukran msikilizaji kwamba bado uko nasi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hali kadhalika unaweza kutusikia ukiwa katika pia vile vile ukurasa wetu wa Radio Muungano Redio kwa Uganda, Radio Kitara, RFI katika pamoja FM na Clouds FM, lakini pia yako mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook Swahili, kwenye YouTube Swahili, lakini pia vile vile kwenye BBC Swahili.
Saa 12 kamili asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu, sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki.
Namwona hapa Magdalena Hakiton akisema yuko nasi kwenye matangazo haya. Williamson Ngete, Thomas Osoro Mochere, Ramsi Rama na Basili Paul, lakini pia Bibi Fabrizio anatusikia akiwa Tanzania, mtaa Ugala, na Jumanne Elisa Kimolo kuwa nasi katika matangazo haya.
Hujambo, mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inafanya
Till now, people confirmed there on the ground.
Amepitia katika safari yake ya maisha.
We have a civil authority there, and they estimate above 1,000 people are dead.
kulevya kusini mwa visiwa vya Caribbean na kuua wale aliowataja kuwa magaidi 11. Isabela Mwagodi.
Rais Vladimir Putin amesema Urusi iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa
Grammarly helps me get the best grades possible while depleting the least amount of
Na ilikuwa ikisafirisha mihadarati kuipeleka Marekani.
Ukraine haitakubali makubaliano ya kumaliza vita.
Utawala wa Trump umeelezea shinikizo za kijeshi za kisiasa dhidi ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro katika wiki za hivi karibuni,
Na je, kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi nyingine rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Kutaweza kutokea ama kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lina ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
ikiwa ni pamoja na kutoa zawadi ya kitita cha dola milioni 50 kwa habari zitakazopelekea kukamatwa kwake kwa mashtaka ya udukuzi wa dawa za kulevya. Maduro ameapa Venezuela itapambana na jaribio lolote la Marekani kujaribu kuingilia kijeshi. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval siku ya Jumanne, Trump alisema kuwa majeshi ya Marekani yamefyatua mashua iliyokuwa imebeba dawa za kulevya karibu na Venezuela.
Lakini kwanza mwenzangu Beldin Waliaula
Kuwa alikuwa amefahamishwa kuhusu tukio hilo na
Muhtasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola.
mwenyekiti wa wakuu mmoja wa wafanyikazi Jenerali Dan King.
Kiongozi mmoja wa kundi la waasi linalodhibiti baadhi ya eneo la Darfur amesema kufikia sasa miili 270 imeopolewa kutoka kwa vifusi vya matope vilivyofunika kijiji kimoja katika maeneo ya milima ya Mara.
Chapisho lake liliambatanishwa na video ambayo haionekani vizuri ya angani inayoonyesha mashua yenye mwendo wa kasi katika maji mengi kabla ya kuwaka moto.
Mkuu wa mamlaka ya eneo hilo Mugib Al-Rahman amesema mamia ya watu bado wanahofiwa wamekwama chini ya vifusi.
Katika chapisho la mtandao wa kijamii, waziri wa mawasiliano wa Venezuela Freddy Nunez alisema bila kutoa ushahidi kwamba video iliyotolewa na Trump ilikuwa imeundwa kupitia akili mnemba.
Video za eneo hilo zinaonyesha wakazi wakijaribu kuchimba vifusi vya matope kwa kutumia mikono.
Shirika la habari la Reuters liliandika kuwa ukaguzi wake wa awali wa video hiyo haukuonyesha dalili zozote za udukuzi, lakini kwamba mchakato wake uhakiki
Siku ya Jumanne, kiongozi wa kundi moja la waasi alisema takriban watu 1,000 huenda wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi eneo hilo.
Till now, people confirmed there in the ground.
ulikuwa bado unaendelea.
Mpaka sasa watu wanathibitisha wapo chini ya ardhi.
Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio aliandika katika chapisho kwenye X kwamba eneo jeshi la Marekani lilifanya
Pale kuna mamlaka ya kiraia na wanakadiria kwamba zaidi ya watu 1,000
Is
shambulio baya katika eneo la kusini mwa Karibea dhidi ya meli ya dawa za kulevya iliyokuwa imetoka Venezuela ilikuwa
wamekufa au wamefunikwa na kifusi. Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
kind of equipment to rescue them.
ikiendeshwa na shirika lililoteuliwa na ugaidi wa mihadarati. Hadi sasa haijafahamika ni dawa gani chombo hicho kilikuwa kimebeba.
Takriban watu 29 wamefariki dunia nchini Nigeria baada ya boti moja walikuwa wakisafiria kupata ajali kaskazini mwa jimbo la Niger.
Tangu arejee ikulu ya Marekani mwezi Januari, Trump ameyataja mashirika kadhaa ya ulanguzi wa dawa za kulevya na makundi ya uhalifu nchini Mexico na kwengineko kuwa mashirika ya kigaidi.
Mamlaka ya eneo hilo inasema boti hiyo ilikuwa imewabeba abiria 90 wakiwemo watoto kabla ya kugonga kisiki cha mti katikati ya mto wa Niger na kupinduka kutokana na kubeba uzito kupita kiasi.
Ametumia madai ya uhalifu kama uhalali wa kuwatimua Venezuela.
Shirika la dharura katika jimbo hilo limesema bado wanaendelea na shughuli ya uokoaji na kufikia sasa zaidi ya watu 50 wameokolewa.
Hata hivyo, alipata pigo siku ya Jumanne wakati mahakama ya rufaa Marekani ilipoamua kwamba hawangeweza kutumia sheria ya wakati wa vita ya karne ya 18 ili kuharakisha shughuli za kuwaokoa.
Takriban watu 15 wamefariki baada ya tram moja ya treni kuanguka katika mji wa Lisbon nchini Ureno.
Jeshi la Marekani limekuwa likiimarisha vikosi vyake katika eneo la kusini mwa Karibea katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, ikiwa ni pamoja na kupeleka meli za ziada za wanamaji na maelfu ya wanajeshi.
Makumi ya watu wamejeruhiwa. Gari ambalo lina uwezo wa kubeba watu 40 na kusafirisha kwa kutumia tram za angani maarufu cable cars lilianguka katika barabara moja za
Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Shukran Isabela.
mji wa Lisbon.
Maandamano ya kupinga serikali huko Indonesia yameingia wiki ya pili sasa na ni ya kupinga viwango vya juu vya mafao ya wabunge nchini humo, huku wakisema kwamba raia wa kawaida wanang'ang'ana na mzigo wa gharama kubwa ya maisha.
Kilichosababisha ajali hiyo bado haijulikani, huku wakuu wa uchukuzi wa umma mjini Lisbon wakisema gari hilo lilikuwa sawa na itifaki zote zilikuwa zimezingatiwa. Serikali ya Ureno imetangaza siku moja ya maombolezo hii leo.
Katika baadhi ya maeneo yamekumbwa na ghasia nyingi baada ya dereva mmoja wa pikipiki aitwaye Afan Kurniawan kufariki alipogongwa na gari la polisi.
Na mahakama nchini Morocco imeripotiwa kumhukumu kifungo cha miezi 30 jela mwanaharakati mmoja anayetetea haki za wanawake katika kwa kuutusi Uislamu.
Ripoti kamili na mwandishi kutoka Uganda, Shuaib Ibrahim.
Ibtisam Beti Lachgar alikamatwa mwezi uliopita baada ya kuchapisha picha mtandaoni akiwa amevalia nguo iliyoandikwa Allah ni mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsi moja.
Wakati maandamano hayo yalipozidi kutanda nchini Indonesia, rais wa nchi hiyo Prabowo Subianto alisema kuwa amekatisha safari yake kwenda Beijing kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi la China la kumbukumbu za kumalizika kwa vita vya dunia.
Lachgar ni mwanaharakati ambaye hutetea haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsi moja, huku taifa la Morocco likiwa na sheria kali kwa yeyote anayekisiwa kuitukana dini ya Kiislamu.
Lakini leo katika maadhimisho hayo, Rais Prabowo alionekana akipigwa picha na rais wa China Xi Jinping pamoja na
Hii ni BBC.
Beldin Waliaula amekusomea walau kwa ufupi tu habari za ulimwengu.
Rais Vladimir Putin. Kabla ya safari yake kwenda China, Rais Prabowo alisema mwishoni mwa juma kuwa angeondoa baadhi ya marupurupu kwa wabunge moja ya matakwa ambayo waandamanaji wamekuwa wakiitisha.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania. Unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 huko Dar es Salaam, Radio Free kule Mwanza, Bomba FM Mbeya.
Katika maandamano ya leo, waandamanaji wa kike kutoka muungano wa wanawake wa Indonesia walionekana na dari hiyo kuashiria kile walichokiita nia ya kufagia na kuondoa maovu ya serikali tawala, utawala wa kijeshi pamoja na ukandamizaji wa polisi.
Kenya ni Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda Radio Lira na Voice of Karamoja. DRC ni Radio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, hapo utarambaza tu BBC Swahili. Msikilizaji karibu, mimi ni Skola Kisanga.
Waandamanaji pia walibeba mabango yenye maandishi ya kutaka mageuzi katika idara ya polisi.
Miili ya watu 270 imepatikana baada ya kufukiwa na kifusi kilichotokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Vuguvugu la wanawake lina historia ya kusimama kidete katika kupinga serikali mbalimbali nchini Indonesia na kutoa mchango mkubwa kwa maandamano nchini humo.
Kiongozi wa kiraia katika eneo hilo linalodhibitiwa na waasi Mageb Al-Rahman amesema mamia ya watu wanahofiwa kukwama ndani ya vifusi.
Sawa na maandamano ya sasa, wanawake walichukua msimamo dhidi ya utawala wa kimabavu wa Rais
Zaidi na Esther Luambano.
Picha za video zinaonyesha wakazi wa maeneo ambayo mlima uliporomoka na kufukia raia wakihangaika kuchimba kwenye vifusi kwa kutumia mikono kuweza kuokoa
Suharto hadi kufikia kipindi cha mageuzi mnamo mwaka 1998. Baadhi ya waandamanaji wamevalia mavazi ya kijani
Hicho kilikuwa na familia ya watu takriban 300.
Maandamano hayo kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti, baadhi yao wakifariki kutokana na kukandamizwa na jeshi la polisi.
Cha kusikitisha ni mtu mmoja tu ndiye aliyenusurika, mwanaume ambaye kwa sasa tumempa hifadhi. Isivyo bahati, kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha, tumeshindwa kuokoa kikamilifu.
Aidha, mfumo umeeleza kuwa zaidi ya watu 1,000 walikimbizwa hospitalini kutokana na maandamano katika nchi hiyo ya kisiwa barani Asia.
Mratibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa anayeratibu masuala ya kibinadamu nchini Sudan, Antoine Gerard, ameeleza kuwa ni vigumu kujua idadi kamili ya watu waliokufa kwa sababu eneo hilo ni gumu kufikika.
Shwaib Ibrahim, DW, BBC.
Wakati hali ikiwa hivyo, nchini Sudan Kusini nako shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wakazi 1,000 kutoka katika eneo la Old Fangak, jimbo la Jonglei, Sudan Kusini, baada ya kupasuka kwa kingo za maji kulikosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha katika eneo hilo usiku wa Agosti 30.
Naam, shukran sana Shuaib. Na msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili pale moja kwa moja kuna taarifa kemkem ambapo Asha Juma na Dina Jahamanyi wameweza kututayarisha, ikiwemo hii iliyowekwa saa moja iliyopita inasema Zelensky aliahidi kujadili vikwazo dhidi ya Urusi na Trump.
Esther Luambano huyo.
Lakini sio hiyo tu, Israel yaanza kuwahamasisha askari wa akiba kabla ya shambulio la Gaza.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa Ukraine haitakubali masharti ya Urusi.
Vilevile jisomee jinsi sarafu ya kidijitali ya familia ya Trump imezinduliwa na jinsi imeongeza mali yake hadi karibu dola bilioni 5.
Amesema hayo nchini China baada ya kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi linaloonekana kuwa changamoto kwa Donald Trump na mfumo wa dunia unaotawaliwa na Marekani.
Lakini kwa mashabiki wa soka, mashabiki wa Manchester United, inasemekana pale kwa tetesi kwamba Manchester United bado iko tayari kumuuza mlinda lango wao Andre Onana.
Rais wa Marekani amejaribu kumshawishi Putin kumaliza vita hivyo, lakini kiongozi huyo wa Urusi, huku akisifu nia dhati ya Trump, hadi sasa hajafanya hivyo.
Na wauliza mashabiki wa Manchester United, Onana
David Nkya na maelezo zaidi.
Trump alikutana na Putin na kumuondoa katika walakini wa kutengwa kimataifa alipoandaa mkutano na yeye huko Alaska.
asalie ama aende zake? Ni BBC Karo. Siku hizi umejua soka hata wewe baada ya CHAN.
Pia alijaribu kumshawishi Putin kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
Kuna AFCON. Ngoja baada ya AFCON mtakuwa mnanitumia hapa capture.
Kwa upande wake, Zelensky amekuwa akiangazia hatua ya Putin kukataa kukutana naye kama njia ya kumtaka Trump kuiwekea vikwazo Urusi na kuimarisha ulinzi kwa Ukraine.
Sawa, bila shaka, bila shaka. Nafurahi sana kuwa na mwenzangu pia ambaye anajua michezo. Niulize tennis. Najua kina
Russia.
Urusi inaendelea kufanya mashambulizi.
Serena Williams.
Kwa kweli tutajibu na kwa nguvu kubwa ili Urusi ihisi kweli matokeo ya ujasiri wake.
Najua spoti, najua ni soka, sijui kuna tofauti. Spoti uwanja mpana, unajua kuogelea, unajua kina Danford.
Urusi haisikii chochote isipokuwa itokee kuwepo kwa matumizi ya nguvu, na itaendelea kusema uongo mpaka hasara yake iwe kubwa na ya kutosha.
Sasa unaona tena. Msikilizaji, imepita miaka 2 tangu jengo waliokuwa wakiishi wahamiaji katikati mwa mji wa Johannesburg, Afrika Kusini kuteketezwa na kuua zaidi ya watu 70
Its losses are heavy enough.
Wakati hayo yakiendelea, Uingereza na washirika wake imesema kwamba wapo tayari kuiunga mkono Ukraine kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita na pia kupata makubaliano ya amani ya baadaye.
wakiwemo watoto 12. Moto huo katika kitongoji cha Marshalltown ulikuwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya majengo nchini Afrika Kusini. Ripoti kamili ya kile kilichotokea bado haijatolewa, lakini leo serikali ya Afrika Kusini imejaribu kwa kiasi kikubwa kutoa hiyo katika bajeti yao ya kila mwaka.
Katika mkutano wa ngazi ya juu mjini Paris, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza John Healey ameambia BBC mjini Kiev kwamba washirika wa Ukraine watasaidia kufanya anga kuwa salama, kufanya bahari kuwa salama na kulinda ardhi ya nchi hiyo mara tu makubaliano ya amani yatakapofikiwa.
Mamlaka za mitaa ziliahidi kufanya makazi ya ndani ya jiji kuwa salama kabla ya mkutano wa kilele wa G20 ambao utakuwa mwenyeji mnamo mwezi Novemba, lakini wakazi wengi wa zamani wa jengo lililoungua bado hawajapewa makazi miaka 2 baadaye.
Waziri huyo amesema kwamba kuna walakini katika maneno ya Putin aliyotoa nchini China, akisisitiza kwamba Urusi ilikuwa chini ya shinikizo kubwa.
Taarifa ya mwandishi wa BBC Afrika Mayen Jones imeandaliwa na Martha Saranga. Mjini Marshalltown katikati ya jiji la Johannesburg, nje ya jengo la Usindiso ambalo liliteketea moto miaka 2 iliyopita, kubwa, na upande wa pili wa jumba hilo tunavuka barabara.
Taarifa yake David Nkya. Serikali ya Ureno imetangaza leo Alhamisi kuwa siku ya maombolezo kitaifa. Hii ni kufuatia vifo vya watu 15 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya treni inayotumika kwa usafiri katikati ya mji kupata ajali katika mji mkuu wa nchi hiyo Lisbon, baada ya kuacha njia yake ya reli na kugonga jengo.
Hapa sasa kuna makazi yasiyo rasmi ambapo wakazi wengi wanaishi katika hali mbaya. Wanasema hawana mahali pengine pa kwenda kwa sababu hata nyumba wanapoweza kulipiwa na kuishi ni salama. Nje ya gari la kutengeneza magari ambapo fundi anapiga msasa gari na kutana na Vusi Shabalala, mfanyakazi wa ujenzi mwenye umri wa miaka 45 ambaye aliishi ghorofa ya tatu ya jengo hilo wakati lilipowaka moto.
Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameeleza kusikitishwa kwake na kusema ana matumaini kwamba mamlaka zitaanza uchunguzi wa haraka juu ya chanzo cha ajali hiyo, kama anavyoeleza hapa Halima Nyanza.
Usiku huo ulikuwa mbaya sana. Vusi alitoroka na kushirikiana na
Huduma za uokoaji wa dharura zikitolewa kuokoa majeruhi na kutoa miili ya waliokufa mara baada ya ajali hiyo kutokea katika mji mkuu wa Ureno, Lisbon.
Mezani ya mtoto alihamishwa, lakini anasema alirudi Marshalltown kwa sababu hakukuwa na makazi salama na alikuwa akiishi Mwaka huu macho ya ulimwengu yanaelekezwa Afrika Kusini kwa sababu inatarajiwa viongozi wa G20 ambao wanafanyika Novemba.
Mamlaka inayotoa huduma ya afya dharura nchini humo imearifu kujeruhiwa kwa watu 18 huku watano kati yao wakiwa katika hali mbaya.
Na mwenyeji wa pia ana matumaini kwamba kwa sababu
Watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea hali ilivyokuwa.
I was talking to a colleague.
kutakuwa na viongozi wa kigeni kuelekea mwaka huu, mambo yatabadilika.
Nilikuwa nikizungumza na wenzangu. Tulikuwa tukielekea mwisho wa safari ya tram wakati ilipoanguka.
Ikiwa watu watashiriki, sio ni mabadiliko.
Kiasi cha mita 1.5. Hakukuwa na tahadhari yoyote iliyotolewa.
There was no alert.
No alert. Estava no final do seu trajeto.
Ilianguka kama mita 1.5 na ikatoa kishindo kikubwa.
Kisa hicho kiliweka wazi jinsi usawa
Ilikuwa imejaza. Tulibaki kusaidia,
Kwa kusema Lisbon inaomboleza, huku akielezea tukio hilo kama ni janga lililokumba mji huo.
Tunasimama nje ya nyumba ya mhadhiri wa
Kitengo kinachotoa huduma za dharura kimesema kuwa raia wa kigeni ni miongoni mwa waliokufa, licha ya kwamba utaifa wao haukujulikana kwa haraka.
kwa bati. Unaweza kuona kuwa kuna mashimo matatu hapa ya kupigwa risasi mara kwa mara katika hifadhi waliohamishwa kutoka jumba hilo kwa alinaswa katika mapigano mapema mwaka huu.
Haijajulikana bado pia watu wangapi walikuwa ndani ya usafiri huo wakati ajali ikitokea jana jioni kwa saa za nchi hiyo.
Watu wengi Afrika Kusini walikuwa na matumaini kwamba mkutano wa G20 katika nchi hiyo kwa mara ya kwanza ungeshinikiza serikali ya Afrika Kusini kutatua baadhi ya masuala ambayo ni muhimu kwao kama vile makazi yasiyo salama.
Usafiri huo maarufu kama tram huendeshwa katika njia ya reli katikati ya mji, huku juu ikiwa imeshikiliwa kwa nyaya za umeme. Una historia ndefu na hutumika pia kama kivutio cha utalii.
Mnamo mwezi Machi, Rais Cyril Ramaphosa alitembelea jiji hilo na kuunda jopo kazi kulisafisha kabisa kabla ya G20 mwezi Oktoba.
Ni taarifa yake Halima Nyanza, na taarifa hiyo imemgusa Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema poleni familia zote za waliopoteza ndugu zenu huko Lisbon, Ureno kwa ajali ya treni.
Lakini Nomzamo Zuma wa taasisi ya haki ya jinai na kampeni ya Afrika Kusini anasema tumeshuhudia kutosha kufanya mabadiliko ya kudumu.
Lakini Bioclassic akiwa Bujumbura anatoa pole kwa familia kule Sudan kutokana na maporomoko baada ya mvua kubwa kunyesha.
Namna kwa taarifa hiyo ya Martha Saranga, ndivyo tunavyokamilisha matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ya leo tarehe 3 mwezi wa Septemba.
Philbert Joseph Kigwegwe kutoka Kigoma, Tanzania anasema makubaliano ya amani ni njia nzuri zaidi kuliko vita isoisha. Maoni yake ameandika hivyo. Asante kwake Richard Kulwa Masali kutoka Shinyanga mjini nchini Tanzania anasikiliza matangazo haya.
Shukran sana kwa kujiunga nami, ambapo matangazo haya yamehaririwa na Robert Kiptoo na kusimamiwa na Austin Hao Mohamed.
Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania anasema Trump alifikiri ni rahisi kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa njia ya diplomasia, kumbe haiko namna hiyo.
Lakini fundi mitambo amekuwa ni Saa 3 tutakuwa
Asante pia kwake Frank Sababu Amosi Babaneli kutoka Kigamboni anasema asante kwa kufuatilia, anasema asanteni BBC kwa matangazo yenu.
karibu ya tayari zangu leo kwa hivi sasa.
Na sasa tunakwenda viwanjani na mzee wa kuvaa jezi za vyama mbali, kumbe sio vyama, ni timu. Twenzetu. Saa 12 kamili asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu, sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki.
Jana hujaiona ya mchana, umeiona ya leo. Nyingine bwana.
Hujambo, ni mimi Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC.
Asante sana, bila shaka jambo msikilizaji. Chama cha soka cha Uingereza FA kimesema hakitakata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumwondolea kiungo wa West Ham United Lucas Paqueta mashtaka manne yanayojihusisha na kucheza kamari.
Katika Amka na BBC asubuhi hii, miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Usikilizaji wa tume huru ya udhibiti ambao ulifanyika kufuatia uchunguzi wa FA umegundua kwamba mashtaka manne bado hayajathibitishwa.
Till now, people
Amepitia katika safari
Sababu
confirmed there
yake ya maisha.
zilizoandikwa zinaelezea matukio ya tume hiyo yaliyochapishwa Jumatano na kutilia shaka uamuzi wa FA wa
ground, we have a civil authority there, and they estimate above 1,000 people are dead.
Rais Vladimir Putin amesema
kupitia wataalamu huru kuhusu
Grammarly helps me get the best
Urusi iko tayari kuendelea
eneo la ngumi la takwimu za
grades possible
kupigana
kamari.
while
ili
Katika upelelezi huo
depleting the
kutetea malengo yake
mwaka
least amount of
yote ikiwa Ukraine haitakubali makubaliano ya kumaliza vita.
2023 Paqueta amekana kuhusika. Kwenye tenis Mwingereza Alfie Hewett ameanza jitihada zake za kuwania taji la tatu mfululizo la kiti cha magurudumu cha US Open kwa ushindi mnono dhidi ya Marekani
Na je, kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi nyingine rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Kutaweza kutokea kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lina ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
Charlie Cooper kwa seti 6-0 6-2 katika mchezo ambao ulikuwa ni wa vuta ni kuvute kwa namna yake na kumshinda mchezaji huyo wa miaka 17. Tenis ya viti vya magurudumu inarejea tena mjini New York baada ya ratiba zilizokinzana na michezo ya Olimpiki ya walemavu na kusababisha mashindano hayo kushindwa kufanyika hapo mwaka jana. Skola, leo hii kuna michezo kadhaa ya ngazi ya timu za taifa kwa UEFA pamoja na ile ya kufuzu kombe
Lakini kwanza mwenzangu Beldin Waliaula anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola.
la dunia kwa nchi za Afrika.
Kiongozi mmoja wa kundi la waasi wanaodhibiti baadhi ya eneo la Darfur amesema kufikia sasa miili 270 imeopolewa kutoka kwa vifusi vya matope vilivyofunika kijiji kimoja katika maeneo ya milima ya Mara.
Kwa uchache kabisa, Slovakia leo itacheza dhidi ya Ujerumani, Bulgaria dhidi ya Hispania, Uholanzi watakiwasha dhidi ya wakali Poland, huku Angola ikicheza dhidi ya Libya. Kamerun watawakaribisha Eswatini, Algeria watakipiga dhidi ya Botswana, huku Tunisia wao wakitoshana wakipelekeana nguvu kabisa dhidi ya Liberia.
Mkuu wa mamlaka ya eneo hilo Mugib Al-Rahman amesema mamia ya watu bado wanahofiwa wamekwama chini ya vifusi. Video za eneo hilo zinaonyesha wakazi wakijaribu kuchimba vifusi vya matope kutumia mikono.
Umesikia Botswana? Siku nyingi kusikia Botswana ikiingia viwanjani.
Siku ya
Ndio timu ya taifa
Timu ya taifa tayari.
Jumanne, kiongozi wa kundi moja la waasi
Okay, wacha tuone.
Yes.
alisema takriban watu 1,000 huenda wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi eneo hilo.
Kwa upande wa tetesi za soka Skola, Manchester United wapo tayari kumruhusu mlinda mlango wake raia Cameroon Andre Onana mwenye miaka 29 kuhamia Saudi Arabia, huku dirisha la uhamisho la ligi
Till now, people confirmed there in the ground
Mpaka sasa watu wanathibitisha wa Saudi Arabia pale kuna mamlaka ya kiraia inakadiria kwamba zaidi ya watu 1,000 wamekufa au wamefunikwa na kifusi.
kwa China bado likiwa wazi. Kiungo wakati wa Brazil Casemiro mwenye miaka 33 alichagua kusalia United badala ya kuhamia Al Nassr ili kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa kombe la dunia 2026.
Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote kuokoa.
Kwa upande wake kocha zamani wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ni mmoja wanaofikiriwa kuchukua
of equipment to rescue them.
Takriban watu 29 wamefariki dunia nchini Nigeria baada ya boti moja waliokuwa wakisafiria kupata ajali kaskazini mwa jimbo la
nafasi ya meneja Bayer Leverkusen kufuatia kununuliwa kwa Erik Ten Hag. Mbona unafahamu. Na Arsenal na
Ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Kusafirisha kwa kutumia tram za angani maarufu cable cars lilianguka katika barabara moja za mji wa Lisbon.
Rais Vladimir Putin anasema Urusi ipo tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake ikiwa Ukraine itakubali masharti ya Urusi kumaliza vita.
Kusababisha ajali hiyo bado haijulikani, huku wakuu wa uchukuzi wa umma mjini Lisbon wakisema gari hilo lilikuwa sawa na itifaki zote zilikuwa zimezingatiwa.
Na tutaangazia, je, kuimarishwa kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Serikali ya Ureno imetangaza siku moja ya maombolezo hii leo.
Hii ni BBC.
Na mahakama nchini Morocco imeripotiwa kumhukumu kifungo cha miezi 30 jela mwanaharakati mmoja anayetetea haki za wanawake katika kwa kuutusi Uislamu. Ibtisam Beti Lachgar alikamatwa mwezi uliopita baada ya kuchapisha picha mtandaoni akiwa amevalia nguo iliyoandikwa "Allah ni mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsi moja."
Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tayari ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Lachgar ni mwanaharakati ambaye hutetea haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsi moja, huku taifa la Morocco likiwa na sheria kali kwa yeyote anayekisiwa kuitukana dini ya Kiislamu.
Mimi ni Skola Kisanga. Karibu matumizi ya mifano ya akili mnemba ama mifumo ya akili mnemba ni AI katika lugha mbalimbali yanavyoongezeka huku tovuti zinazotumia AI
Hii ni BBC.
Daudin Waliaula amekusomea walau kwa ufupi tu habari za ulimwengu.
zikakuwa sehemu ya maisha kila siku kwa mamilioni ya watu duniani. Wengine barani Afrika wana wasiwasi kwamba raia wanatengwa kutoka kwenye programu zinazowanufaisha zaidi mataifa magharibi.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangaza kwenye FM na redio shirika mbalimbali nchini Tanzania.
Tunaangazia juhudi zinazofanywa nchini Afrika Kusini, Kenya na Nigeria kutumia akili mnemba ama AI katika lugha za Kiafrika, ambapo watafiti wamehifadhi zaidi ya masaa 9,000 ya makala zilizoandikwa kwa lugha ya Kiafrika ili kutumia teknolojia hiyo kubadilisha maisha kwa watu wengi zaidi kwenye bara hilo.
Unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 huko Dar es Salaam, Radio Free kule Mwanza, Bomba FM Mbeya. Kenya ni Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda, Radio Lira na Voice of Karamoja. DRC ni Radio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook.
Mwandishi wa BBC kusini mwa Afrika Pamela Filhani ameandaa taarifa hii inawasilishwa hapa na Martha Saranga.
Hapo utarambaza tu BBC Swahili. Msikilizaji, karibu.
Katika jua kali la Rustenburg nchini Afrika Kusini, tunawasili katika shamba la ekari
Mimi ni Skola Kisanga.
Miili ya watu 270 imepatikana baada ya kufukiwa na kifusi kilichotokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika eneo la Darfur nchini Sudan.
21. Ukubwa wake ni sawa na viwanja viwili vikubwa vya mpira wa miguu. Tunakuta wafanyakazi wachache wakijishughulisha kutunza matuta ya mboga yaliyopangiliwa vilivyo: mbaazi, mchicha, kabichi na kadhalika.
Kiongozi wa kiraia katika eneo hilo linalodhibitiwa na waasi Maziab Al-Rahman amesema mamia ya watu wamefiwa kukwama ndani ya vifusi.
Huyu ni Kelebogile Lebo Mosime, mama mwenye umri wa miaka 45 ambaye sasa ni mkulima wa mazao ya mboga.
Zaidi na Esther Luambano.
Picha za video zinaonyesha wakazi wa maeneo ambayo mlima uliporomoka na kufikia raia wakihangaika kuchimba kwenye vifusi kwa kutumia mikono kuweza kuokoa waliofukiwa.
Anazungumza lugha mbili za asili, akitoa maelekezo kwa kila mfanyakazi wake kuhusu kazi ya siku hiyo. Mfano mdogo wa utofauti wa lugha barani Afrika, si tu Afrika Kusini bali kote barani.
Kundi moja la waasi katika eneo hilo limearifu kuwa takriban watu 1,000 wamefariki, huku mmoja tu ndiye aliyeokoka, kama anavyoarifu kiongozi wao.
Watu wengi huzungumza na kuelewana kwa kuchanganya lugha za asili, lakini utofauti huu unakosekana katika maendeleo mengi ya kiteknolojia duniani, hasa katika eneo la akili mnemba au AI.
Till now, people confirmed there in the ground
Mpaka sasa watu wanaothibitisha wapo chini ya ardhi.
Akili mnemba AI imehusika pakubwa katika maisha ya kisasa, ikibadilisha jinsi sekta mbalimbali zinavyofanya kazi kama usafiri, afya,
Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
kind of equipment to rescue them.
elimu na mengineyo. Afrika ni nyumbani kwa takriban theluthi moja ya lugha zote duniani, lakini katika maendeleo ya akili mnemba AI, lugha hizi hazipo.
Hata hivyo, idadi hiyo ya waliokufa bado haijathibitishwa. Nacho kikosi kingine cha uokoaji wa dharura kimefuatilia juu ya hali ya uokoaji.
Wakosoaji wanasema changamoto kubwa ni ukosefu wa uwekezaji na data ya kutosha.
القرية دي على حسب المعلومات الأولية.
Kulingana na ripoti za awali, kijiji hicho kilikuwa na familia ya watu takriban 300.
Kwa sasa akili mnemba nyingi zinazopatikana zimefundishwa kutumia lugha kama Kiingereza, Kichina na nyingine za Ulaya, lakini kwa mamilioni ya watu barani Afrika wanazungumza lugha za asili pekee.
Cha kusikitisha, mtu mmoja tu ndiye aliyenusurika, mwanaume ambaye kwa sasa tunampa hifadhi. Isivyo bahati, kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha, tumeshindwa kuokoa kikamilifu.
Hiyo inamaanisha kuachwa nyuma. Lakini wataalamu wa hapa nyumbani wanasema AI inaweza kusaidia sana katika changamoto za kila siku barani Afrika iwapo itatengenezwa kwa kuzingatia lugha za wenyeji.
Mratibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa anayeratibu masuala ya kibinadamu nchini Sudan, Anton Gerard, ameeleza kuwa ni vigumu kujua idadi kamili ya watu waliokufa kwa sababu eneo hilo ni vigumu kufikika.
Mkulima wetu hapa Lebo anaafiki hili.
Naweza kuona kabichi zangu zinafunguka.
Wakati hayo ikiwa hivyo, nchini Sudan Kusini nako shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wakazi 1,000 kutoka katika eneo la Olifanga, jimbo la Jonglei, Sudan Kusini, baada ya kupasuka kwa kingo za maji kulikosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha katika eneo
Naingia kwenye app na kuuliza hii ni nini? Au nikiona wadudu juu yake naweza kuuliza huu ni mdudu gani? Kwa mtu kama mimi ambaye sina teknolojia nyingi, naweza kuuliza kwa lugha rahisi.
Lakini zana kama hizi zinazoweza kuelewa lugha kwa
hilo usiku wa Agosti 30.
Esther Luambano huyo.
urahisi ni adimu sana, na akili mnemba inahitaji data nyingi sana ili ifanye kazi vizuri. Mradi mpya unaoitwa African Next Voices unaweza kusaidia katika
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake iko tayari
ya baadaye.
Putin wa Urusi nchini humo wakiwa miongoni mwa viongozi wawili waliowekewa vikwazo vingi zaidi duniani.
Katika mkutano wa ngazi ya juu mjini Paris, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza John Healey ameambia BBC mjini Kiev kwamba washirika wa Ukraine watasaidia kufanya anga kuwa salama, kufanya bahari kuwa salama na kulinda ardhi ya nchi hiyo mara tu makubaliano ya amani yatakapofikiwa.
Kukutana kwa viongozi hao ni ujumbe mzito kutoka kwa China wakati ulimwengu unashughulika na vikwazo hasa vya kodi kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Mbali na Kim Jong Un na Vladimir Putin, kulikuwa na zaidi ya viongozi wengine 20 wa kigeni waliokuwa China.
Waziri huyo amesema kwamba kuna ulakini katika maneno ya Putin aliyoyatoa nchini China, akisisitiza kwamba Urusi ilikuwa chini ya shinikizo kubwa.
Hivi karibuni tu Xi Jinping pia alionekana kuweka sawa uhusiano wake na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Muungano huu Urusi, China na Korea Kaskazini unaweza kuwa ni tishio kwa Rais Donald Trump.
Taarifa yake David Nkya.
Awali nimezungumza na wachambuzi Nicodemus Minde pamoja na Mohamed Issa ambaye hapa anaanza kueleza historia ya nchi hizi tatu.
Serikali ya Ureno imetangaza leo Alhamisi kuwa siku ya maombolezo kitaifa. Hii ni kufuatia vifo vya watu 15 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya treni inayotumika kwa usafiri katikati ya mji kupata ajali katika mji mkuu wa nchi hiyo Lisbon, baada ya kuacha njia yake ya reli na kugonga jengo.
Urusi, China, Korea Kaskazini, wote walikuwa katika historia moja, zama za komunisti. Miaka ile ya 80 mwishoni kwenda 90, ukomunisti uliposambaratika, mataifa haya hayakusalimu amri au hayakujisalimisha kwa Marekani na washirika wake.
Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameeleza kusikitishwa kwake na kusema ana matumaini kwamba mamlaka zitaanza uchunguzi wa haraka juu ya chanzo cha ajali hiyo, kama anavyoeleza hapa Halima Nyanza.
Kwa hivyo miaka yote yamekuwa yana mkakati wa chini kwa chini kujiimarisha kiuchumi, kijeshi, kimkakati, na kwa kawaida huwa yana diplomasia ya kimya kimya.
Huduma za uokoaji wa dharura zikitolewa kuokoa majeruhi na kutoa miili ya waliokufa mara baada ya ajali hiyo kutokea katika mji mkuu wa Ureno, Lisbon.
Kwa hivyo kukutana kwao ni kuendeleza tu lile ambalo lilikuwepo, lakini kwa sasa wamesukumwa sana na sera za Donald Trump kuwekea vikwazo Urusi, China, lakini pia hilo suala la kodi ambazo zimepandishwa kwa mataifa hayo.
Mamlaka inayotoa huduma ya afya dharura nchini humo imearifu kujeruhiwa kwa watu 18 huku watano kati yao wakiwa katika hali mbaya.
Kwa hivyo ni kama vile wanavuta nguvu ya pamoja kuona watakabiliana vipi na Marekani yenye kauli mbiu
Watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea hali ilivyokuwa.
Nilikuwa nikizungumza na mwenzangu, tulikuwa tukielekea mwisho wa safari ya tram wakati
kuifanya Amerika kuwa kubwa tena.
Make America Great Again, hicho ndicho ambacho Donald Trump kwa sasa amekuwa akikihubiri.
ilipoanguka kiasi cha mita 1.5. Hakukuwa na tahadhari yoyote iliyotolewa.
Nicodemus Minde, Xi Jinping ni kama anamtunishia misuli Donald Trump katika hichi anachokifanya kuongeza ama kuimarisha uhusiano wake na Vladimir Putin, kukutana na Kim Jong Un.
Ilianguka kama mita 1.5 na ikatoa kishindo kikubwa. Ilikuwa imejaza. Tulibaki kusaidia, lakini wakati tupo tayari kusaidia na tukaona tram lingine linakuja kwa kasi.
Viongozi hao wawili, Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin ni miongoni mwa viongozi ambao wamewekewa vikwazo zaidi duniani.
Kitu pekee tulichoweza kufanya wakati huo kugeuka na kukimbia mtaani.
Unadhani ujumbe anaotumia kwa Marekani kama alivyosema pia Mohamed Issa unafika?
Nilipogeuka kuangalia, na nina uhakika ni mtu mmoja tu ndiye aliyeweza kutoka nje.
Ukiangalia kuna ujumbe ambao ulitolewa na rais wa Marekani Donald Trump kwenye Truth Social ambaye
Walikuwa katika njia ya waenda miguu wakati tram ilipogonga jengo.
Mamlaka nchini humo zinasema watu kadhaa ambao awali walielezwa kunasa katika eneo la tukio wametolewa salama.
anatumia mtandao huu kuongea na kuzungumza na dunia, na alikuwa alijibu moja kwa moja kwamba anafuatilia yale ambayo yanaendelea.
Naye meya wa mji wa Lisbon, Carlos Moedas, ameandika katika mtandao wa kijamii kwa kusema Lisbon inaomboleza, huku akielezea tukio hilo kama ni janga lililokumba mji huo.
Kwa kuangalia tu ule ujumbe ambao umetolewa kwenye Truth Social na Donald Trump, ni kweli kwamba ujumbe ama dhamira ya mkutano wa wao watatu umefika kwa Donald Trump na nchi ya Marekani na kwa mataifa ya magharibi kwa ujumla.
Kitengo kinachotoa huduma za dharura kimesema kuwa raia wa kigeni ni miongoni mwa waliokufa licha ya kwamba utaifa wao haukujulikana kwa haraka.
Ni kama Donald Trump anasema viongozi hao watatu ni kama wanaunda njama fulani hivi kuiandama Marekani.
Haijajulikana bado pia watu wangapi walikuwa ndani ya usafiri huo wakati ajali ikitokea jana jioni kwa saa za nchi hiyo.
Mohamed Issa, nguvu ya sasa ya China unadhani ni kisasi kwa ushuru ambao Marekani imekuwa ikiweka katika mataifa kama India, Urusi na hata China yenyewe?
Usafiri huo maarufu kama tram huendeshwa katika njia ya reli katikati ya mji huku juu ikiwa imeshikiliwa kwenye nyaya za umeme. Una historia ndefu na hutumika pia kama kivutio cha utalii.
Lakini pia unadhani China inatafuta ushawishi zaidi na itafanikiwa kwa kiasi gani?
Ni taarifa yake Halima Nyanza, na taarifa hiyo imemgusa Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania.
Si sasa tu, ni takriban miaka kadhaa toka ianzishwe ule umoja wa kile kinachoitwa BRICS, ambako pale utakuta iko Brazil, iko Urusi, iko India, iko China.
Anasema poleni familia zote za waliopoteza ndugu zenu huko Lisbon, Ureno, kwa ajali ya treni. Lakini Bioclassic akiwa Bujumbura anatoa pole kwa familia kule Sudan kutokana na maporomoko baada ya mvua kubwa kunyesha.
Umoja huo ukiwa na lengo la kukabiliana kiuchumi na kambi inayoongozwa na Marekani ya kaskazini, na hata wakafanikiwa kuanza kutumika kwa fedha ya Urusi na fedha ya China kwenye baadhi ya miamala kama ununuzi wa mafuta na vitu vingine, lakini mpaka hata kuhama kutoka kwenye mfumo wa kupitisha miamala ya kibenki unaitwa SWIFT kwenda kwenye mfumo mpya waliounda wao.
Filbert Joseph Kigwegwe kutoka Kigoma, Tanzania anasema makubaliano ya amani ni njia nzuri zaidi kuliko vita isoisha. Maoni yake ameandika hivyo. Asante kwake Richard Kulwa Masali kutoka Shinyanga mjini nchini Tanzania anasikiliza matangazo haya. Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania anasema Trump alifikiri ni rahisi kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa njia ya diplomasia, kumbe haiko namna hiyo.
Kwa hivyo ni kama vile dunia imeingia katika hatua nyingine ya kutengeneza kambi mbili zinazopingana.
Asante pia kwake Frank Sababu Mosi Babadele kutoka Kigamboni anas
Huyo miaka 17.
Na pia kuna kama hii kambi nyingine ambapo kunaongeza sasa nchi nyingine ya Korea, na kama alivyotaja hapo mwenzangu kwamba kuna hiki jambo tunaliita balance of power, yani urari wa kimabavu.
Tennis ya viti vya magurudumu inarejea tena mjini New York baada ya ratiba zilizokinzana na michezo ya Olimpiki ya walemavu na kusababisha mashindano hayo kushindwa kufanyika hapo mwaka jana. Skola, leo hii kuna michezo kadhaa ya ngazi ya timu za taifa kwa UEFA pamoja na ile ya kufuzu kombe la dunia kwa nchi za Afrika.
Tunaona ni kwamba kwa kiasi kikubwa unabadilika. Tumetoka katika urari wa kimabavu wa nchi moja ambayo imekuwa ina dominate, yani nchi ya Marekani. Baadaye tukawa katika enzi ya Cold War, yani ya vita baridi, tunaona kuna urari wa nchi mbili, lakini sasa tunaona tunaelekea katika mtazamo mpya wa multipolarity, kwamba kuna nchi nyingi ambazo zinakuwa zina ubavu na mojawapo ametaja mwenzangu pia mataifa ya BRICS.
Kwa uchache kabisa, Slovakia leo itacheza dhidi ya Ujerumani, Bulgaria dhidi ya Hispania, Uholanzi watakiwasha dhidi ya wakali Poland, huku Angola ikicheza dhidi ya Libya. Cameroon watawakaribisha Eswatini, Algeria watakipiga dhidi ya Botswana, huku Tunisia wao wakitoshana wakipekeana nguvu kabisa dhidi ya Liberia.
Pamoja tunaona sasa ujio wa taifa lingine wa ushirika mwingine wa China wa Shanghai Cooperation pamoja na ule
Nimesikia Botswana, siku nyingi kusikia Botswana ikiingia uwanjani.
Ndio hiyo timu ya taifa
BRICS ambayo imeexpand
Timu ya taifa tayari.
sasa.
Okay, wacha tuone.
na kuwa na kuongeza nchi za bara la Afrika pamoja na nchi za bara la Amerika.
Yes. Kwa upande wa tetesi za soka Skola, Manchester United wapo tayari kumruhusu mlinda mlango wake raia Cameroon Andre Onana mwenye miaka 29 kuhamia Saudi Arabia, huku dirisha la uhamisho la ligi huko ya Saudi Arabia bado likiwa wazi.
Kwa tunaona kwa kiasi kikubwa tunajengeka mfumo mpya wa global order ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kwenda kushake ile dominance ya magharibi ambayo imekuwa ikishikiliwa, hasa kutokana na kwamba tunaona kwa kiasi kikubwa nchi ya Marekani inakinzana ama kunakuwa na wanapishana kisera na mataifa ya magharibi, yani mataifa ya Ulaya.
Kiungo wakati wa Brazil Casemiro mwenye miaka 33 alichagua kusalia United badala ya kuhamia Al Nassr ili kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa kombe la dunia 2026. Kwa upande wake kocha zamani wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ni mmoja wanaofikiriwa kuchukua nafasi ya meneja Bayer Leverkusen kufuatia kuchukuliwa kwa Erik Ten Hag.
Kwa kiasi kikubwa tunaona je, kutaweza kutokea ama kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi.
Na Arsenal na Uingereza, Arsenal na Barcelona zote zikaonyesha nia ya kumnunua beki wa Nottingham Forest Brazil Murillo mwenye miaka 23.
Nadhani wadadisi wa kisiasa wanaona kuna uwezekano huo, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lenye ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
Namaliza michezo, lakini kama unafahamu siondoki hivi hivi. Ukiwa kijijini unaona fursa za maisha zipo mjini. Ukifika tu mjini unaona ni kama uliziacha kule uliokuwa kijijini.
Mohamed Issa, nikimaliza na wewe, unaona sasa, je, ni hatari ama ni fursa kwa mataifa ya Afrika kujiweka karibu zaidi na nchi kama China, Urusi na hata Korea Kaskazini? Na tunajua hapa katikati tuliona namna ambavyo Donald Trump baada tu ya kuingia madarakani, mataifa mengi ya bara Afrika yalikuwa akitegemea sana misaada mingi ambayo kwa sasa imeanza kuondolewa kabisa.
Matangazo ya asubuhi ya Amka na BBC. Hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii ni pamoja na miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Historia imeonyesha Urusi, China hazijawa na utayari wa kutetea wale wanaounga mkono nchi hizo au wadau wao kama ilivyo tayari Marekani kiasi cha kuingia hata vitani.
Rais Vladimir Putin anasema Urusi iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake ikiwa Ukraine haitakubali masharti ya Urusi kumaliza vita. Na tutaangazia, je, kuimarishwa kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Mara nyingi tumeona nchi zinatelekezwa. Iraki kwa mfano ilikuwa karibu sana na Urusi, ikiuziwa silaha, ikifanya biashara za mafuta na Urusi.
Hii ni BBC.
Ilipofika hatua ya kushambuliwa, Urusi aliikaa na iangalia tu. Hivyo hivyo kwa mfano wa mataifa mengine kama Libya, Urusi walikaa wanaangalia tu. Kwa hiyo nchi zote ambazo tutasema zinajiunga na hiki kinachoundwa sasa hivi kama multipolar world, wajiangalie hiyo.
Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tayari ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Marekani ana maslahi ya kudumu, hana rafiki wa kudumu. Ni tofauti na mataifa ya Urusi na China. Wao wanaweza wakawa na maslahi ya muda na hata rafiki wa muda, alimradi tu wanaweza kutekeleza matakwa yao ya kiuchumi au ya kisiasa kwa muda huo.
Mimi ni Skola Kisanga. Karibu matumizi ya mifumo ya akili mnemba ama mifumo ya akili mnemba ni AI katika lugha mbalimbali yanavyoongezeka, huku tovuti zinazotumia AI zikikuwa sehemu ya maisha ya kila siku kwa mamilioni ya watu duniani.
Urusi na China hawajawahi kuwa na marafiki wa kiasi cha kuwa tayari kuwapigania au kuwafia kama ambavyo Marekani ilivyo.
Mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Mohamed Issa, lakini pamoja alikuwa ni Nicodemus Minde.
Wengine barani Afrika wana wasiwasi kwamba raia wanatengwa kutoka kwenye programu zinazowanufaisha zaidi mataifa magharibi.
Na hapa msikilizaji, ndipo ninapotamatisha matangazo ya Amka na BBC kwa asubuhi ya leo.
Tunaangazia juhudi zinazofanywa nchini Afrika Kusini, Kenya na Nigeria kutumia akili mnemba ama AI katika lugha za Kiafrika, ambapo watafiti wamehifadhi zaidi ya masaa 9,000 ya makala zilizoandikwa kwa lugha ya Kiafrika ili kutumia teknolojia hii ya kubadilisha maisha kwa watu wengi zaidi kwenye bara hilo.
Yamesimamiwa na David Nkia, mhariri Halima Nyanza, fundi mitambo ni Esther Luambano. Saa 12:30 jioni matangazo ya Dira ya Dunia. Usiache kusikiliza Mimi ili kutumia teknolojia
Mwandishi wa BBC kusini mwa Afrika Pumza Funhan ameandaa taarifa hii, inawasilishwa hapa na Martha Saranga.
Katika jua kali la Rustenburg nchini Afrika Kusini, tunawasili katika shamba la hekari 21. Ukubwa wake ni sawa na viwanja viwili vikubwa vya mpira wa miguu. Tunakuta wafanyakazi wachache wakijishughulisha kutunza matuta ya mboga yaliyopangiliwa vilivyo, mbaazi, mchicha, kabichi na kadhalika.
What did you just ask?
Huyu ni Kelebogile Lebo Musime, mama mwenye umri wa miaka 45 ambaye sasa ni mkulima wa mazao ya mboga. Anazungumza lugha mbili za asili, akitoa maelekezo kwa kila mfanyakazi wake kuhusu kazi ya siku hiyo. Mfano mdogo wa utofauti wa lugha barani Afrika, si tu Afrika Kusini bali kote barani. Watu wengi huzungumza na kuelewana kwa kuchanganya lugha za asili, lakini utofauti huu unakosekana katika maendeleo mengi ya kiteknolojia duniani, hasa katika eneo la akili mnemba au AI. Akili mnemba AI imehusika pakubwa katika maisha ya kisasa, ikibadilisha jinsi sekta mbalimbali zinavyofanya kazi kama usafiri, afya, elimu na mengineyo. Afrika ni nyumbani kwa takriban theluthi moja ya lugha zote d Wakosoaji wanasema changamoto kubwa ni ukosefu wa uwekezaji na data ya kutosha. Kwa sasa akili mnemba nyingi zinazopatikana zimefundishwa kutumia lugha kama Kiingereza, Kichina na nyingine za Ulaya, lakini kwa mamilioni ya watu barani Afrika wanazungumza lugha za asili pekee. Hiyo inamaanisha kuachwa nyuma. Lakini wataalamu wa hapa nyumbani wanasema AI inaweza kusaidia sana katika changamoto za kila siku barani Afrika iwapo itatengenezwa kwa kuzingatia lugha za wenyeji. Mkulima wetu hapa Lebo anaafiki hili.
You can see my cabbages I can go into AI cabbages are opening up, or I can ask, I see
Ninaweza kuona kabichi zangu zinafunguka. Naingia kwenye app na kuuliza hii ni nini, au nikiona wadudu juu yake naweza kuuliza huyu ni mdudu gani.
what is it?
Kwa mtu kama mimi ambaye sina teknolojia nyingi, naweza kuuliza kwa lugha rahisi.
Somebody in the rural areas like me technology or anything, you can ask in a simple language.
Lakini zana kama hizi zinazoweza kuelewa lugha kwa urahisi ni adimu sana, na akili mnemba inahitaji data nyingi sana ili ifanye kazi vizuri. Mradi mpya unaoitwa African Next Voices unaweza kusaidia katika hili. Watafiti wake wameunda mkusanyiko mkubwa zaidi wa data ya lugha za Kiafrika kuwahi kutokea. Afrika Kusini, Kenya na Nigeria waliwaomba watu wa kawaida kabisa kuzungumza kuhusu mambo ya kawaida kama kilimo, shule, afya katika lugha 18 tofauti za kiasili. Huyu ni Profesa Vukosi Marivate wa Afrika Kusini, mtaalamu wa sayansi ya kompyuta na mpenda lugha za Kiafrika.
Kama nikienda Nigeria au Kenya, kuna historia zinazofanana kama ukoloni na tawala za kifalme ambazo zimeathiri namna tunavyofikiria kuhusu lugha na ukuaji wake.
Mmoja wa wanufaika wa data hii ni kampuni ya Lelapa AI ambayo tayari inatengeneza mifumo ya mawasiliano na kampuni za mawasiliano. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wao Pelonomi Moiloa, anazungumzia athari halisi za kutengwa kwa lugha katika zama hizi za kidijitali.
Unataka watu wawe na uwezo wa kujitawala katika maisha yao, sio tu usumbufu mdogo unaoweza kuvumilika. Inaweza kuwa tofauti kati ya kupata huduma ya afya au la.
Martha Saranga amewasilisha taarifa ya Pumza Filhani. Rais wa China Xi Jinping alimkaribisha kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin wa Urusi nchini humo, wakiwa miongoni mwa viongozi wawili waliowekewa vikwazo vingi zaidi duniani. Kukutana kwa viongozi hao ni ujumbe mzito kutoka kwa China wakati ulimwengu unashughulika na vikwazo hasa vya kodi kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Mbali na Kim Jong Un na Vladimir Putin, kulikuwa na zaidi ya viongozi wengine 20 wa kigeni waliokuwa China. Hivi karibuni tu Xi Jinping pia alionekana kuweka sawa uhusiano wake na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Muungano huo Urusi, China na Korea Kaskazini unaweza kuwa ni tishio kwa Rais Donald Trump. Awali nimezungumza na wachambuzi Nicodemus Minde pamoja na Mohamed Isa ambaye hapa anaanza kueleza historia ya nchi hizi tatu.
Urusi, China, Korea Kaskazini wote walikuwa katika historia moja zama za ukomunisti. Miaka ile ya 80 mwishoni kwenda 90, ukomunisti uliposambaratika, mataifa haya hayakusalimu amri au hayakujisalimisha kwa Marekani na washirika wake. Kwa hivyo miaka yote yamekuwa yana mkakati wa chini kwa chini kujiimarisha kiuchumi, kijeshi, kimkakati, na kwa kawaida huwa yana diplomasia ya kimya kimya. Kwa hivyo kukutana kwao ni kuendeleza tu lile ambalo lilikuwepo, lakini kwa sasa wamesukumwa sana na sera za Donald Trump kuwekea vikwazo Urusi, China, lakini pia hilo suala la kodi ambazo zimepandishwa kwa mataifa hayo. Kwa hivyo ni kama vile wanavuta nguvu ya pamoja kuona watakabiliana vipi na Marekani yenye kauli mbiu kuifanya Amerika kuwa kubwa tena.
Make America Great Again, hicho ndicho ambacho Donald Trump kwa sasa amekuwa akikihubiri. Nicodemus Minde, Xi Jinping ni kama anamtunishia misuli Donald Trump katika hichi anachokifanya kuongeza ama kuimarisha uhusiano wake na Vladimir Putin, kukutana na Kim Jong Un. Viongozi hao wawili Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin ni miongoni mwa viongozi ambao wamewekewa vikwazo zaidi duniani. Unadhani ujumbe anaotuma kwa Marekani kama alivyosema pia Mohamed Isa unafika?
Ukiangalia kuna ujumbe ambao ulitolewa na rais wa Marekani Donald Trump kwenye Truth Social, ambaye anatumia mtandao huu kuongea na kuzungumza na dunia, na alijibu moja kwa moja kwamba anafuatilia yale ambayo yanaendelea. Kwa kuangalia tu ule ujumbe ambao umetolewa kwenye Truth Social na Donald Trump, ni kweli kwamba ujumbe ama dhamira ya mkutano wa wao watatu umefika kwa Donald Trump na nchi ya Marekani na kwa mataifa ya magharibi kwa ujumla.
Ni kama Donald Trump anasema viongozi hao watatu ni kama wanaunda njama fulani.
Hivi kuiandama Marekani. Mohamed Isa, nguvu ya sasa ya China unadhani ni kisasi kwa ushuru ambao Marekani imekuwa ikiweka katika mataifa kama India, Urusi na hata China yenyewe, lakini pia unadhani China inatafuta ushawishi zaidi na itafanikiwa kwa kiasi gani?
Si sasa tu, ni takriban miaka kadhaa toka ianzishwe ule umoja wa kile kinachoitwa BRICS, ambako pale utakuta iko Brazil, iko Urusi, iko India, iko China. Umoja huo ukiwa na lengo la kukabiliana kiuchumi na kambi inayoongozwa na Marekani ya kaskazini, na hata wakafanikiwa kuanza kutumika kwa fedha ya Urusi na fedha ya China kwenye baadhi ya miamala kama ununuzi wa mafuta na vitu vingine, lakini mpaka hata kuhama kutoka kwenye mfumo wa kupitisha miamala ya kibenki unaitwa SWIFT kwenda kwenye mfumo mpya waliounda wao. Kwa hivyo ni kama vile dunia imeingia katika hatua nyingine ya kutengeneza kambi mbili zinazopingana. Tunarudishwa kwenye ile ulimwengu ulikuwa unaitwa bipolar world, pande mbili zinazovutana, ingawa haijafika huko moja kwa moja. Na Uchina wazi ndio inayotafuta zaidi nafasi, kwa sababu ni taifa ambalo ukiondoa Marekani lenyewe linafuatilia kwa uchumi mkubwa duniani. Sasa huwezi kuwa na uchumi mkubwa bila kuwa na kauli kubwa. Kwa hivyo sasa anachokijenga China hiki ni kielelezo kwamba na sisi sio tu kiuchumi, bali hata kidiplomasia tuna ushawishi duniani, na ni kweli kwamba kwa hilo China inaelekea kufanikiwa.
Minde, tuseme kisiasa sasa, mataifa haya China, Urusi na Korea ni kambi rasmi mpya duniani dhidi ya Marekani?
Na sio tu kwa hizi nchi tatu ambazo umezitaja, nadhani kuna ujio wa nchi nyingine ya India ambayo kama ndugu yangu alivyosema, kumekuwa kuna kama nzano kuhusiana na masuala ya tarifu, na moja mwathirika mkubwa wa masuala ya tarifu kutoka kwa nchi ya Marekani ni nchi ya India, na tumeona katika siku za hivi karibuni katika mkutano wa Shanghai Conference Organization uliofanyika huko Tianjin, Uchina, India walijumuika na wenzao ambao ni Uchina pamoja na Urusi, na hatimaye tunaona pia kuna kama hii kambi nyingine, tunaongeza hata nchi nyingine ya Korea, na kama alivyotaja hapo mwenzangu kwamba kuna hiki jambo tunaita balance of power, yani urari wa kimabavu. Tunaona ni kwamba kwa kiasi kikubwa unabadilika. Tumetoka katika urari wa kimabavu wa nchi moja ambayo imekuwa ina dominate, yani nchi ya Marekani. Baadaye tukawa katika enzi ya Cold War, yani vita baridi, tumeona kuna urari wa nchi.